Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, we thank you for a beautiful moment again to come before your presence. Tunakuabudu na tunakuinua mfalme wa ajabu. Pokea sifa na utukufu na heshima ukiwa katika kiti chako cha enzi Dadi. Tunaalika uwepo wako mahali hapa mfalme wa ajabu, ukaanze pamoja nasi na ukamalize pamoja nasi Dadi. Watumishi wenye watahubiri leo tunawakabidhi mikononi mwako. The prayers of God tuna pray zifike kwa kiti yako ya enzi Dadi, na isikuwe tu ni kelele tutapiga mbele zako mfalme wa ajabu. Zaidi ya yote Dadi, tunaomba msamaha pia kwa sababu tunajua sisi ni wenye dhambi, tunakoseaga tukijua na kama hatujui pia. Hii service tunaikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini, amen.
Amen.
Amen. Jesus again, my name is Jacinta. Nimeokoka na napenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ndio ndawaleadia service today. So immediately tutaingia kwa our first preacher. Tumwelcome atupee word ya God yenye God amempatia. Masi, I think alikuwa nani? Nelly.
Mais.
Oh, okay. Sorry, Maish. Welcome, Maish.
Good evening, church. I hope mnanipata clear. Sijui kama leo ni
Yes, tunakupata clear.
Oh, thank you. Thank you for everyone coming today for the service. I want first of all to appreciate for your effort and your time. So I'll go direct to the word today. So leo, our word is coming from the book of Hosea, Hosea 2, and I shall read from verse 2. Say to your brethren, my people, and to your sisters, mercy is shown, lest I strip her naked and expose her, as in the day she was born, and make her like a wilderness, and set her like a dry land, and slay her with thirst. I will not have mercy on her children, for they are the children of harlotry. For their mother has played the harlot, she who conceived them has behaved shamefully. For she said, I'll go after my lovers, who give me my bread and water, my wool and my linen, my oil and my drink. Therefore, behold, I will hedge up your way with thorns, and wall her in, so that she cannot find her paths. She will chase her lovers, but not overtake them. She will seek them, but not find them. Then she will say, I'll go and return to my first husband, for then it was better for me than now. For she did not know that I gave her grain, new wine, and oil, and multiplied her silver and gold, which they prepared for Baal. Therefore, I will return and take away my grain in its time, and my new wine in its season, and I will take back my wool and my linen, given to cover her nakedness. Now I will uncover her lewdness in the sight of her lovers, and no one shall deliver her from my hand. I will also cause her mirth to cease, her feast days, her new moons, her Sabbaths, all her appointed feasts. And I will destroy her vines and her fig trees, of which she has said, These are my wages that my lovers have given me. So I will make them a forest, and the beasts of the field shall eat them. I'll punish her for the days of the Baals to which she burned incense. She decked herself with her earrings and jewels, and went after her lovers. But me she forgot, says the Lord. Therefore, behold, I will allure her, will bring her into the wilderness, and speak comfort to her. I will give her vineyards from there, and the valley of the Achor as a door of hope. She shall sing there, and as in the days of her youth, as in the day when she came up from the land of Egypt. And it shall be in that day, says the Lord, that you will call me my husband, and no longer call me my master. For I will take from her mouth the names of Baals, and they shall be remembered by their name no more. In that day I'll make a covenant for them with the beasts of the field, with the birds of the air, and with the creeping things of the ground. Bow and sword of battle I will shatter from the earth, to make them lie down safely. I'll betroth you to me forever. Yes, I'll betroth you to me in righteousness and justice, in loving kindness and mercy. I'll betroth you to me in faithfulness, and you shall know the Lord. It shall come to pass in that day that I will answer, says the Lord. I will answer the heavens, and they shall answer the earth, and the earth shall answer with grain, with new wine, with oil. And they shall answer Jezreel. Then I will sow her for myself in the earth, and I will have mercy on her who had not obtained mercy. Then I will say to those who were not my people, you are my people. And they shall say, you are my God. That's the words today, church. I honestly got this scripture as I was thinking through. And as you know, in Hosea, it speaks about how the Israelites, they defiled the way that God had planned, and God had his own plan when he took them from Egypt. So I think symbolically here they are using marriage as a symbol to explain how it is so pathetic when, you know, whenever there's marriage, there's an agreement, or rather a covenant, and it's between a husband and a wife. And Israel being the bride, God was the husband. But when you look through the verse, through chapter 2, as you start, you see God is angry with how Israel, they have gone against his statutes and ordinances. And God is saying he's not going to have mercy upon the children of Israel. And God is so angry and saying that they have turned away, they have become like harlots. If you see, when you see harlots out there, they have nothing to lose. They just do it because some you see they are doing it because they have that pressure. Maybe now in your life you have something that you're going through, and you are forgetting that God saved you. God was there when you were at your lowest moment, when you called unto him. Because when God was taking Israelites from Egypt, he heard their cry, and Moses was the one who was leading them from Egypt. And there is somewhere in the Bible, I think it's in Exodus, where God says he waited until, I think, Pharaoh to meet the Israelites before they crossed the Red Sea. And he made them to witness that God is mighty, is mightier. So God was trying to show them, I'm the one who have taken you from that place you have been, that rock bottom. Kama ni hiyo career yako, I don't know what most of us are going through, but maybe it is your career, it is maybe your marriage. Ulikuwa unaomba God, unaambia God, manzi, God ukinipea hii job, mimi nitakaa hivi. Sasa alikupea hiyo job, wewe ndio unaenda pale dunda. Alikupea hiyo job, sasa ndio uko na tu mrembo huko, sasa ndio unaenda klabu. Alikupea hiyo gari unataka, alikupea hiyo knowledge, baada utumie hiyo knowledge vizuri, wewe uko pale tu, uko unafanya vitu zenye God afurahi. Ndio anasema yani like hata anawatake kama the harlot, that prostitute, ama na the children, na anasema like the Israelite as the mother, he has played the Lord. Na unaona ukishuka chini, anasema ukiona verse 5 anasema, for she said I'll go after my lovers. Like wewe unasema mimi nitaendelea na hizo shughuli huko. Yani like umeona life ya world iko poa. Like unaona watu wanaenda club, wewe unakujanga. But I think God cannot be mocked. Ukisoma iko Galatians 6, yeah. Whatever you sow is whatever you're going to reap. So like don't fear. Galatians 6, I think is 19, inasemanga, you do not get weary, for in due time you are going to, inasema you're going to reap some, you're going to find, acha niangalie ni confirm, you're going to benefit from all that. Usifeel ni kama like ni kazi ya PE unafanya kukuja hapa Bible study. Ati umeomba, umeambia God vitu, unaambia God kenye unataka. So like usifeel ni kama like unafanya kazi ya PE, unaona? So So like just trust in God na ukue like uko sure kuna a hope in all that. When you check Titus, ukiangalia Titus 1 verse 2 inasema, "In hope of eternal life, which God who cannot lie promised before time began, but has in due time manifested his word through preaching, which was committed to me according to the commandment of God." So unaona hapo God anakushow maze kuna hope, there is hope. So I'm going to encourage that sister. Uliomba God akupee kitu fulani ama brothers here, please use it in the right way. Usisahau God. Enda tu umsikize. Naona God anasema ukisoma hapo Hosea 10 2:10, anasema, "And one shall deliver her from my hand." Na unajua kuna ile verse inasemanga is a fearful thing to fall in the hands of God. Hakuna mwenye atakutoa hapo. Hata zidi manzi ni Mungu tu atakuja bila kutumana. Sasa hapo hatuwezi kusaidia. But if you only stick to the way that God has designed, loving your brother, walking in the righteous aspect, being spiritually faithful, usikuwa unfaithful. That is a metaphor that is used here, spiritual unfaithfulness. So God anakufanya yani unakuwa a much better person than you are, and na anakuja kukurestore. That is if you go the path that amechoose na amekuwekea. So yeah, so hata ukisoma Joel 2 kutoka 12 inakuonyesha restoration, na ukiona kuna mahali anasema, hii ndio nilikuwa nataka muangalie sana. Kuna mahali alisema ata make covenant na the beast of the field. Anasema verse 18 anasema, "In that day I'll make a covenant for them with the beast of the field, with the birds of the air and with the creeping things on the ground." Hapo sasa yeah, anasema I'll make them to lie down safe. Like unajua ile time una get in covenant na God, God anasikiza ukikuwa tu uko born again, ukiwalk righteously, like there is another covenant una make na God anaona yenyewe umekama umemseek diligently. So anasema I'll go back to my first husband, which is Christ. Christ sasa ndio first husband wake. So ndio mi na urge everyone here that today as we sleep, as we go on with our things and our daily activities, please guys, let us repent, let us seek God. Tubaki hapa Bible study, learn mambo ya God. And yeah, I think God will be faithful to us. He will going to restore us. Kama kuna hiyo shida umeona ni kubwa, hiyo ni kitu kidogo kwa Nothing is impossible with God. Luke 1:37. With men it is impossible, but nothing is impossible with God. Yeah, thank you guys.
Amen. Amen. Thanks much for the word. God akubless sana. Yes guys, to pray God atusaidie tusimame kwa neno lake, tusiyumbeyumbe na tusikue lukewarm. Yeah, tusimame kwa word. So the next session tunaingia prayers. Prayer items zetu za kwanza. Ya kwanza ni repentance na thanksgiving. Alafu ya pili ni tunaombea new marriages, jobs and businesses. Zimekuwa kwa comment section, anybody anaweza angalia. Alafu number 3 tuna declare no weapon formed against us shall prosper. Tutaombea hizi prayer items kwanza, za tatu kwanza. Yeah. Nani atatulead kwa worship? Grace Wanda, Aquaria. I hope nasikika.
Eh, unasikika.
Who will lead us for worship ndio tuingie kwa prayers? Lydia, Maureen, anybody? Teresia? Hakuna? Amen. Okay, basi nita lead. You're not a man, God. You're not a man, Lord. You're the God who opens door no man can shut. You're not a man, You're not a man, Lord. The God of everything, no one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you, Father. No one like you. No one like you. Is there no one like you, Master? You're the God of everything, no one like you. You're not a man, Lord. You're not a man, Lord. You're the God who opens doors no man can shut. You're not a man, Lord. You're not a man, Lord. You're the God of everything, no one like you. As you tell God, no one like you, and you're not a man, when you're able to open their mics, let's open our mics and pray. You're not a man, Lord. You're not a man, Lord. You're the God who opens doors no man can shut. You're not a man, Lord. You're not a man, Lord.
Asante Mungu wa mbinguni, tena wakati mwingine Bwana, tuko mbele zako.
You're the God of everything, no one like you.
Itisha Roho wako akatawale, Roho wako akashuke Tunahitaji nguvu zako za kipekee Mtakatifu ya roho yetu na kwa heka yako Bwana, wacha Roho wako akatawale na akashuke Mtakatifu.
No one like you, Jesus. No one like you. No one like you.
Baba, asante mwema, tunapenda na tumekusanyika mbele zako Mtakatifu.
There's no one like you. No one like you, Father.
Naomba Baba ukatusamehe Baba Jehova, tumenena, tumetenda dhambi
No one like you, Master.
Baba, tunakuja mfalme tukiwa tunanyenyekea, tunatubu na kuomba msamaha Bwana Yesu, kwa kuwa Baba
kwa mikono yetu, mawazo yetu tumeenda kinyume na mapenzi yako Baba. Tunasema Baba, kanisa ukatusamehe hata
No one like
tumekutenda dhambi,
sisi
you,
tumekutenda uovu Bwana,
tumetenda dhambi
Jesus.
sisi tumekuwa watenda dhambi mbele zako Bwana Mungu wa ajabu.
mbele zako Bwana, tumedanganya, tumekimbilia dhambi, mawazo yetu, mawazo
Unapotutazama
No one like
yetu
masaa haya
you.
imetenda dhambi.
tupendezi, kwa kuwa Bwana Mtakatifu tumenenda kinyume Bwana Yesu, uchafu ambao tumejipaka tukashirikishwa tukashiriki Bwana Yesu, nasi
There's no one like you. You're the God of
Mtakatifu.
tunaomba msamaha wako Baba
Baba,
Baba, ninasema ni asante kwa kuwa ni Mungu usiyebadilika.
yangu, kwa kuwa unaweza Bwana.
Wewe ni Mungu jana, leo na hata milele.
Tusamehe kwa kuwa wewe ni Mungu mfalme wa amani.
Asante kwa upendo wako Mfalme, asante kwa zawadi za watoto Baba, asante kwa zawadi ya familia Baba, asante kwa zawadi ya uzima Mfalme.
Tusamehe kwa kuwa wewe unatosha Bwana Yesu. Kwa yako tutakase Bwana wa amani, ukatupe wetu na zetu mfalme wa ajabu.
Ninashuka ninasema ni asante
Ee Yesu Mtakatifu, mtakatifu,
There is no one like you.
Mfalme Jehova.
tumekutenda dhambi Bwana,
You're not a man, you cannot,
Asante kila
kwa
oh God.
mtu
dhambi ambazo tumetenda
There is no one like you,
Ninaomba Baba
Bwana mfalme wa amani,
Jose.
dhambi Jehova Mfalme,
zaidi tumeshiriki
There is no one like you, Jehovah.
ninaomba ukajaze maovu mengi kila
Bwana, popote
There is no one like
siku Mfalme.
tumeenda Bwana Yesu, tukaenda miungu za kigeni Baba,
you, our Father. Thank you, King of Glory. We worship you,
Bwana kukuabudu
tukaenda
Jehovah, God.
Baba ni kwa
miungu za kigeni,
We worship you,
Mfalme.
tukaabudu
Adonai. We
Asante kwa kila
miungu za
worship you,
kitu ambacho
kigeni.
Elohim.
umenifanyia Jehova
Yesu tunaomba
We worship you,
Mfalme, na yale hujafanya wewe ni
utusamehe. Yesu
King of Kings, for you
Bwana Jehova.
tunaomba
alone are worthy.
Baba na
You alone
tusamehe.
Mfalme, kwa
are God.
Yesu
jina
You alone are
wa Bwana, tusamehe
Mfalme,
good and
makosa yetu Bwana
naweza kuwa Mfalme
you are God,
Yesu,
nimekosa Jehova na
endureth forever.
tutakase kwa damu yako
nimevunja Mfalme shukrani yako Jehova.
We lift our
Yesu.
My
Mungu
voices unto you,
God, repent
wa amani, osha macho yetu
Jehovah God.
Jehova.
We thank you, Lord, for
kwa kuwa
Ninaomba damu yako
this fellowship,
pia macho yetu tumekuwa na
yako Yesu Kristo
Jehovah God.
uchafu,
We enter,
Mfalme,
takasa Bwana,
Jehovah God, your gates with
ikanioshe dhambi na makosa
kwa kuwa
thanksgiving
Jehova Mfalme,
tumenena Mfalme
and your courts with
ukanioshe
Yesu,
praise, our Lord and Maker.
Mfalme Naomba
kwa na mioyo zetu na mawazo
For God, you're not a
miguu yangu,
yetu, kwa
man, O
mikono yangu na mawazo
kuwa
Jehovah God.
yangu
We
mawazo yetu
Baba Mfalme,
worship you, Adonai God.
hayajakuamini Bwana Yesu.
nitakase Baba Mfalme, nimejitumbukiza ndani ya damu yako
We worship you, Elohim. We worship you and you alone,
Akatawale Mtakatifu wa
iliyo hai, damu iliyo uhai Jehova Mfalme, ukanioshe Jehova.
Almighty God. We welcome your presence, Jehovah. Welcome your presence in this place.
May I forgiven through your mercies, O
We welcome your
Sisi
Christ, King of glory.
presence in our homes.
tumeweza, tumenena
Oh, may you cover us with the blood of Jesus.
For I done Father forever.
As we enter in this prayers, Lord.
Mfalme. Ninasema ni asante Mfalme Baba, kwa kuna Mungu pokea sifa na utukufu Mfalme.
However, Lord, you are not God. Father, who are with us, may you cover them with the blood of Jesus.
Baba, ninakuja mbele zako Jehova Mfalme, na mahitaji Mfalme ya Mfalme ambayo unahitaji Jehova Mfalme.
Father, thank you, King of Glory. Thank you for a time like this, Jehovah, King of Glory. We adore you, God Almighty.
Baba, ninaleta kusafisha mfalme King of Glory Mfalme, tukiomba msamaha wa dhambi Jehova Mfalme, yale makosa ambayo tumefanya mbele zako Baba, tusamehe Mfalme.
Tunaliinua jina lako upewe sifa usiku wa leo Jehova. Tunasema hakuna kama wewe Baba.
Kila mmoja aliye online na yule ambaye hayuko online Jehova Mfalme, makosa ambayo tumefanya Jehova, tunaomba repent King of Glory Jehova.
Wastahili sifa, wastahili shukrani zetu Jehova.
Nina repent katika jina la Yesu Mfalme
Father Lord, we repent, Jehovah,
Tumenenda
Jehova.
King of
kinyume na
Ninaomba
Glory.
mapenzi yako Baba,
Father Lord, in the we
msamaha wa dhambi Jehova Mfalme, kuwa na
tujaenenda kwa ajili ya mapenzi
repent of the
mawazo mabaya
yetu
sins of our
Jehova
Jehova, ninaomba
Solutions
Tutende kinyume
msamaha Baba.
worship, Lord.
Kuongea na
We repent
Bwana
kufanya mambo ambayo hayastahili Mfalme, ninaomba msamaha Baba
if we've done it knowledge or without knowledge.
tunaomba
Mfalme.
We repent the
msamaha
Kuongea mambo ambayo
things that we
Jehova,
hayastahili,
need to do,
tunaomba utakaso
ninaomba msamaha Mfalme Jehova.
Jehovah God. This hour,
Ninasema ni asante
utakaso wako Bwana Yesu.
Father, is all
Mfalme kwa kila kitu
Baba,
about you, Jehovah
Jehova Mfalme.
tutakase Jehova Mungu,
God.
My heart is full of thanksgiving,
Father,
ukatufanye tena
Jehovah
uonekane
upya
Mfalme.
Jehovah. Baba,
mfalme
I'm so grateful, my
niondoe utukufu
wa amani.
God, my Lord, my
wako
Tunakuja mbele zako
Father, for
uonekane Daddy.
Mtakatifu,
there is other God like you, Jehovah Mfalme.
Niondoe utukufu wako Jehova
tunatubu dhambi zetu Mfalme,
Ninakuabudu Baba, ninakupa
uonekane.
maana mioyo yetu imejitolea
sifa na utukufu Jehova Mfalme.
Jidhihirishe ukiwa Mungu
dhambi na
Baba,
uishie milele.
uso yetu imenena mabaya,
nimeleta ndoa zote
Asante kwa
ulimi wetu
mikononi
majira kama
umekiri uongo,
mwako Jehova Mfalme.
haya Baba.
Zile ndoa ambazo ziko hai katika
tumeshuhudia Jehova ndani ya mioyo
Asante maana
Jehova
yetu,
Jehova ulijua
Mfalme, ninaziombea uhai Jehova
nafsi yetu imewaza
kama huu
Mfalme.
kinyume na
kufikia hapa Baba.
Ninaomba kila kama kuna ndoa
mapenzi yako hakika
Asante Jehovah,
Mfalme ambayo inatingika
wewe ni Mungu
we do not take it for
tingika Jehova Mfalme,
utusamehe.
granted, Lord, for
Siku ya leo Baba,
ninaomba upendo Baba,
this
tumekuja mahali hapa,
ninaomba
gathering of brethren,
tunanyenyekea miguuni
ukasimamishe ndoto Jehova
Jehovah God.
pako, tunaomba
Mfalme.
We do not
msamaha Baba,
Wale ambao
take it for
hata mikono
waliachana Jehova na wanatarajia
granted, Jehovah God.
yetu
Mfalme kurudiana Jehova Mfalme,
We pray that your
imekutana dhambi
ninaomba uingilie kati Jehova Mfalme.
upon us tonight, Lord.
ndani. Baba,
Ninaomba Mfalme ukaondoe
Father, Lord, may you the Alpha and Omega in our lives.
tunakuomba Jehova, na tutakase kwa msamaha ili ya kwamba
Jehova Mfalme Jehova.
May you begin
Ninaomba heshima
maombi yetu yakakubaliwe na
with us and may you end
ikarejea katika ndoa Baba.
wewe Baba.
with us this
Tumegundua
Ninaomba upendo ukarejea
hour.
sisi Bwana
katika ndoa Jehova Mfalme.
Yanda yashakanta yana
tumegundua tumetenda dhambi
Ninaomba wanandoa wakifurahia watoto wao Jehova Mfalme.
senta riba sia kontere
tumegundua dhambi tuenenda kinyume
Wacha matunda ya ndoa each and every
boshantai
wako
member.
rekerere sia konta ribosha
tumegundua msamaha wa amani
Anyone who wants and
yanda
Bwana, tumesema
admire marriage,
karaboshe
tunakuabudu
Jehova.
kererebosa ria
Bwana amani,
Ninaomba kila kupata na mtu ambaye
konta rabosa yaranda
unatusamehe na kututakasa.
umemtengea Jehova
yanda raboshe
Tumegundua kuabudu mfalme wa
Mfalme.
rereosia
amani, tumetambua ya
My God, my
kanta ribaya
kuwa tumekosa, tumejua ya kwamba
everyone married and married Jehova.
reketererosia kanta riba
tumenena makosa na makosa yako
Tunakatana na watu ambao ni wabaya Jehova
shanta kaya
Baba,
Mfalme.
ribosaya.
tunaomba msamaha, tunakuomba mfalme wa amani, tunaomba msamaha Adonai.
What is your name, Jehovah? What is your name, King of glory?
Baba, tusamehe na ututakase.
Father, we thank you, Jehovah God.
Ibada ya leo Baba, unatusamehe na ututakase.
We thank you, Father, that you unto us.
Maombi yetu Baba, unasikia maana umetukasa na damu yako Bwana.
We thank you for the job, God. We thank you, Jehovah God, for the families you've given us, Lord.
Asante Mtakatifu, maana unatupa na msamaha umetuwa watoto wako Baba, tumekosa, tumekosa Baba,
We thank you for every blessing that you've
Mfalme,
tumetenda dhambi
placed before us, Lord.
ninaomba msaada wako Roho
zetu Baba, tusamehe na
We thank you for the blessing of
Mtakatifu Baba,
ututakase Baba,
motherhood,
mbele ya kila ndoa ya
tusamehe msamaha
Jehovah King of glory.
Kristo King of Glory.
ututakase Baba,
Thank you, Jehovah God, for your
Wengine wanatamani ndoa
tutakase na
word in
mpya,
uweke mbele zako,
Psalm 27,
wengine wanatamani mpaka harusi Jehova,
tusamehe dhambi zetu Mungu wetu,
Jehovah Jesus
wengine mpaka wanatamani
tusamehe
peaceful and peace
kusababishwa ndoa King of Glory Jehova
Mungu wetu
King of
Mfalme.
Baba,
glory.
Ninaomba
Thank you, Father, you've
tutakase kwa damu yako
ukafungue
given
ya msamaha
njia
us the
Baba,
tena
roof of our head.
tutakase na damu yako msamaha
njia
Thank you, Lord, for what
Baba, tusamehe dhambi zetu
Baba. Roho za divorce
you
Baba, tutakase
nimekataa kata la Jehova.
Jehovah God. Thank you
Roho Mtakatifu,
Adonai,
for shelter
naomba
usiweke uso wako
Lord.
msaada wako.
mfalme,
Thank you,
I
wewe ni mpenzi wetu, tunakimbilia kwako,
Jehovah, King of glory. Thank you for woken us today, this morning.
Ninakataa roho ya Jehova Mfalme katika
tunakimbilia kwako tutakaswe
Jehovah God, for
ndoa yangu, katika ndoa ya jirani
na damu ya Yesu amani,
monitoring, Lord.
wangu,
damu ya Yesu
You've been there, Lord.
katika ndoa ya watu wangu, katika ndoa ya yangu Jehova Mfalme.
You've been faithful, Jehovah God. Thank you, Lord, because you started
Nimeangusha ndoa
Asante kwa ajili
us Jehovah God.
katika Jehova
Thank
Jehova
Mfalme.
you, Lord, for
ufalme wako
Ninakataa roho ya Jehova Mfalme,
Jehovah God.
Baba,
kwa kuwa
You are so
Thank you for
Jehova Mfalme,
Asante hapo
Jehovah,
wewe ni Mungu
your holy
Jehovah
msamehe Mfalme.
umetusamehe Baba,
God, your
name.
tutapokea
You love us eternally.
We glorify Oh God,
jina la Yesu.
Maisha yangu
Asante
God,
mfalme, mapenzi yako Mfalme.
asante kwa ajili yako, asante
God, you are
Baba, watoto
kwa asante Baba,
so good, everlasting.
Thank you for not
You are
asante kwa masaa umetutakasa.
blessing
yangu
Asante Baba, maana maombi yetu
so good, you
ondoa mfalme
unaipokea. Asante
are so
mawazo,
Thank you for your
maana uso wako
real
Lord.
umesema
ondoa
Do not like
in the mighty
rejesha amani
Jehovah,
name
Asante na
my Thank you,
Baba,
wewe,
Jehovah,
we bless you.
hakika wewe ni Bwana ndani ya
We render
Glory.
maisha yetu Baba, masaa ya
your name. We
katika ndoa
Bwana
exalt your name
ndoa
wewe ni
in the mighty name
katika ndoa
kuabudiwa Baba,
of
wacha watu wakapate
shuka na kutawala.
Lord everlasting God,
yako Mfalme,
Asante Mtakatifu, maana wewe ni
King of all kings, Lord of all lords, Father, you are worthy,
Jehova, na pia kufanya kazi Jehova, kujenga nyumba yako
mfalme,
Thank you for
Mfalme
maana
the
Jehova.
mfalme
everlasting God.
My God,
umetukuka, maana
Oh God,
ninasema ni asante.
umepita
Wacha kila ndoa
everlasting God,
How we
ikaishi
King of all
Asante ni kwa
kulingana na purpose
pray you,
ajili ya
yako Baba.
kings, Lord of all lords,
uumbaji mtakatifu.
Wacha kila ndoa
Father, we bless
Asante ni
Mfalme wakae na
your
kwa ajili ya
Jehova
holy name.
wako Baba.
Mishahara mbele zako
Oh,
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Mfalme. Wacha mishahara ikawe kama deni Baba, ila wakatusaidia na kukatumika Jehova Mfalme.
Oh, we bless you, Father. Neno Father, everlasting Father, I thank you, Father.
Nimefunika watu wote ambao wameandikwa Jehova. Ninawaombea kibali mbele ya matajiri wao Jehova Mfalme, mbele ya maajiri wao Jehova Mfalme.
Oh, may be heavenly Father, God.
Kila mtu ambaye ameandikwa akapate kibali Jehova Mfalme.
May you lead him, Father. May you guide him, Father.
May favor locate each and every
May you guide him, Father, in the mighty name of Jesus Christ.
favor, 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 locate each and every one Jehova Mfalme.
Oh, King of all glory, na ukamwongoze Baba, na ukamlinde Baba katika jina la Yesu Kristo Baba.
Wacha favor kwa mbele ya Jehova Mfalme.
Tunaomba rehema ikuwe na yeye Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, kwenye na utukufu Baba, katika damu ya Yesu Kristo Baba, katika Yesu Kristo Baba, kwa neema ya uwepo wa Yesu Kristo Baba, Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo Baba, pokea utukufu Baba, pokea heshima, pokea baraka zote katika jina la Yesu Kristo Baba.
Mfalme. Asante kwa Mungu ambaye unabariki. Wewe ni Mungu ambaye huwezi Mfalme. Ninasema ni asante Baba, ninakuabudu Bwana wa mabwana, ninakupa sifa katika Jehova Mfalme. Watu wako ambao tayari umeinua Baba, waliotaka biashara mfalme watafungua mfalme. Ninaomba mfalme Jehova, fungua milango za Jehova Mfalme.
You are so everlasting You are so King of all glory.
Watu ambao wana Jehova, pia ukawapatie mfalme
You are so everlasting mighty, mighty King of Jesus Christ.
Lord, mfalme tunakutaka
Oh, God, there is no one like you.
Baba, tunakutaka Jehova Baba,
There is no one like you, Father. You are God, you are God.
God ya kukumaanisha na ukitupatia Jehova Baba, mfalme
Father. Katika jina la Yesu. Oh, glory to Baba.
kanisa lako Mfalme, usisahau kusimama na watumishi wako Baba.
You are Baba.
Mfalme, wewe ni Mungu ambaye
Pokea heshima Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba.
asante,
Oh God, Father, you are so good, Father.
wewe ni
You are so nice, you are so worthy, Baba.
asante kwa maombi Baba, kwa maombi Baba.
You are Father,
Thank you for
in the mighty name of Jesus.
the world. You are the light of the world.
Ore Kiriba, oh King of all glory, we bless you, holy name, in the mighty name of Jesus Christ.
Asante kwa maombi ninasema
Ore Kiriba, Kariba, Oh, King of
pokea.
Asante Mtakatifu, maana hakuna kama wewe.
oh, tuongoze Baba, Uje Kiriba, Kariba, Baba.
Asante Yesu kwa umetupa Yesu, angalikuwa ni wewe tungelikuwa wapi sisi?
Oh, we bless you, we bless you, we bless you, everlasting
Hakika tungekuwa jinsi ulivyo. Hakika tushukuriwe ni kwa ajili ya upendo wako Baba. Asante ni kwa ajili ya upendo wako Baba. Asante ni kwa ajili ya upendo wako Mtakatifu. Wewe ni Mungu unatosha ndani ya maisha yetu. Umetuongoza ni kwa ajili ya wema wako. Unatupendelea kiwango Baba, tunauona upendo wako katika maisha yetu.
Have been tonight, Jehovah God.
Asante kwa kutuchagua Bwana, asante kwa kutupendelea Bwana.
Your marriages have been birthed tonight, Jehovah God.
Hakika upendo wako tumeuona Mfalme wa amani.
Oh, Father, Lord Almighty, may you not miss it in the mighty name of Jesus.
Tuna kila sababu ya kukushukuru Baba, tuna kila sababu ya kusema peke yako unatosha, tuna kila sababu ya kusema peke yako unaweza.
Whatever is being birthed tonight in this place, Lord, may you manifest in the mighty name of Jesus.
Asante Mtakatifu, maana hakuna kama wewe.
Oh,
Asante ni kwa ajili ya huduma hii Mtakatifu. Asante ni kwa Baba unatupeleka viwango vingine. Asante Mtakatifu, maana unatutumia katika kufanya kazi yako Baba. Hakika wewe ni Mungu, tuna kila sababu ya kukushukuru siku ya leo. Tunakushukuru maana mengi umetenda ni kwetu Baba.
You, King of Glory.
Tunakushukuru maana umekuwa Mungu mwaminifu.
We are Kantari
Tunakushukuru Baba ni kwa ajili ya uwepo wako.
Lord,
Tunakushukuru maana umetuongoza na hata kutuelekeza ni kwa ajili ya mambo yako. Asante Baba, maana wewe ni Ebeneza, umekuwa mwalimu uliye mwema, umekuwa kiongozi uliye mwema, umekuwa mlinzi mtakatifu.
Father, you said that you shall bless the work of our hands. Father, we pray for favor, Jehovah God.
Wewe ni Mungu unayependa upendo ulio wa kipekee.
We pray for favor in our businesses, We pray for favor in our jobs, Lord.
Tumekuona Baba ukitenda ndani ya maisha yetu. Hakika Baba umetuepusha na magonjwa Baba, umetuepusha na ajali, umetupigania na muovu, umetupigania na vita Bwana, na mengi hatujui Baba.
Father, we pray for wisdom, Jehovah God. Father, in our business, Lord. Father, Lord, as men may you, God, release and in our lives, Lord.
Hakika umetupigania katika nafsi yako ambayo wewe ni mshindi Bwana Yesu.
Father, we don't have any other
Tunashukuru Baba, tunasema ni asante Mtakatifu, maana wewe ni mwema.
and our Lord, business wisdom, Jehovah Father, we shall not find the market place,
Asante kwa neema ya wokovu Baba. Tuna kila sababu ya kushukuru haya, tuna
Bless you, Father.
Jehovah
sababu ya
We bless you,
Father,
kuinuliwe, tuna kila sababu ya jina lako, tuna kila sababu ya kusema ni wewe fanani, tuna kila sababu tunasema peke yako umetenda, maana yale kwetu ni makubwa Bwana.
everlasting God. Father. Oh, God, you are mighty, you are Baba, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante
Tumeuona mkono wako Mfalme wa amani,
Father, we are
asante
tumeona ulinzi wako
decreeing and
neema, kibali
Baba,
declaring Lord,
cha Baba,
ukituwezesha na kutulinda,
you shall prosper in our
Father.
kutuongoza Mfalme wa amani,
business, Jehovah God.
Thank you,
You shall
kupata afya
everlasting
prosper in our
iliyo ya kipekee,
everlasting
love, Jehovah
ukimimina amani
God, Father God, for
God.
juu ya
Father, we
making way, Father.
meza Baba.
pray
Hakika tumeona amani yako Mfalme wa wanadamu ya mali yetu Baba.
Thank you for making a way, Father, Thank you for Father.
Asante ni kwa ajili ya amani,
I worship
In the name of Jesus Christ, Father, everlasting God, Father, Father, Lord, Father,
umetupa amani, umetupa familia. Wewe ni Mungu, unatosha na hakuna shetani Bwana Yesu.
Ninasema
King, Father, we give you Father, in the mighty name of God, we bless you.
Asante aliye kama wewe. Hakika wewe ni mwema Yesu, umeuona umetenda maisha yetu.
Kwa kuwa
Asante Mtakatifu, maana wewe ni
Baba, pokea
jina lako
Ebeneza, umetupa neema ya uwivu ya
sifa Baba, pokea sifa
wewe ni jemedari,
kipekee.
pokea utukufu
Asante
wewe ni
Baba, in the mighty name of
maana
huwezi
Jesus.
kama wewe
kulingana Baba.
You are the mighty God, you are gracious, you are ruler, you are jina la Yesu hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwaminifu kama wewe, hakuna wa hakuna Baba, Baba, hakuwazia mema kama wewe Baba.
Jina lako likainuliwe ukainuliwe Bwana, ukatende. Asante Mtakatifu, maana unatupenda tunakutania na mfalme wa amani. Asante Bwana, maana wewe ni mwema na Baba, na mambo Baba, wewe ni Mungu,
For us, for you have good life.
wewe ni mwema, wewe ni Adonai, wewe ni Baba na yote yako Baba, tumekuona ukitenda, umetukuza Baba, umetulinda Baba, tumeona neema yako Mtakatifu ambapo hatustahili kwa ajili ya upendo Baba.
Give us in the mighty name of Jesus Christ, pokea sifa, tukuabudu, hakuna kama wewe Baba. Oh God, you reign, Father, you power, in majesty, you reign, Father, you angalia katika jina la Yesu Kristo Baba, hakuna kama wewe, hakuna kuabudiwa na wewe Baba, hakuna kuabudiwa kama wewe, hakuna kupewa sifa Baba kama wewe Baba.
Asante Bwana Yesu, tunashukuru Baba, tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako, tuna kila sababu ya kusema yako unaweza, tuna kila sababu ya kusema yako unatosha.
In the mighty name of Jesus Christ, God, you reign, Father, you reign, Father, you reign with power and in majesty, Father, in the mighty name of Jesus, God, there is no one to compare, there is no one to be like you, there is no one can be compared, Father.
Asante Bwana Yesu, jina lako liinuliwe Baba, wetu Mungu mwenye Baba,
You are mighty, you are glorious, Father, you are ruler, you are mighty.
Baba, asante Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu wetu, asante kwa kutuongoza, asante Ebeneza wetu, asante Mungu asante kutusaidia Bwana, asante Mtakatifu, maana hakuna kama wewe.
Katika jina la Yesu Kristo, oh, oh, blessing God, oh, Father, you are the Father, hallelujah, hallelujah, Baba, you are you are katika jina la Yesu Kristo, Father, oh, you reign, Father, you reveal every Father, umetuongoza, umetulinda, umetuhifadhi kwa wema wako na kwa neema yako katika jina kuu la Yesu Kristo Baba.
Pokea sifa na utukufu Mungu wetu, jina lako likainuliwe Baba, jina lako lipewe sifa Adonai, ukainuliwe Masia ya mfalme wa amani, ukapewe sifa Adonai. Unatukuka ndani ya maisha yetu, tunakuona unavyotenda Mungu, tunaona unavyotubadilisha, tumekuona unavyotukomboa.
I plead the blood of Jesus Christ God in the Father, kwetu kweli katika jina la Yesu Kristo Baba.
Wewe ni Mungu Baba. Asante Mtakatifu, maana unatukomboa, unatutoa gizani kutuweka katika nuru kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Oh God, I plead the blood of Jesus Christ oh God, into our families, Father, in the mighty name of Jesus Christ, Father, and every wicked plan of the wicked one, Father, against any of the family, Father, we destroy them and we paralyze them in the mighty name of Jesus Christ, God.
Asante Baba, asante Mtakatifu. Adonai Mtakatifu, tunakuheshimu Baba, tunalitukuza jina lako, maana wewe ni mwaminifu Bwana Yesu.
Holy the living God, may you have your way in our life, into our family, Father.
Asante Mungu kwa ajili ya wema wako Baba, asante, wewe ni Mungu.
Katika jina la Yesu, we can never without you.
Tunaomba neema zako Baba, tunaomba neema yako Mfalme, tunaomba ushirika na wewe Adonai, tunaomba kuongozwa na wewe Adonai.
We need you more than before in the mighty name of Jesus Christ, God. We need your power, we need your glory and your mercy, Father, in the mighty name of Jesus Christ, God, your mighty Father.
Asante Mtakatifu, maana hakuna kama wewe. Jina lako likainuliwe, jina lako likapewe sifa Masia. Baba, unastahili kuabudiwa peke yako Baba, unastahili kuabudiwa peke yako Mtakatifu, mtakatifu peke yako unastahili kuinuliwa Bwana.
We bless Father. We bless King of glory. We exalt your holy name. We praise your holy name. You are so good, you are so mighty.
Hakika wewe ni Baba unatosha.
Katika jina la Yesu Kristo Baba, oh God, we are so grateful, Father.
Bali wako Baba ameuona. Wewe ni mwenye upendo Baba, hakika wewe si mwingi wa hasira Baba, bali wewe ni mwingi wa rehema Mtakatifu.
Oh God, we've been together with you, Baba. And so magnify Father. It's by your grace that we are alive.
Tunaona ukitenda Mfalme, tunaona ukituongoza na kutubariki.
It's by your grace that we are free, Father. In the mighty name of Jesus Christ, God, we acknowledge you, Father.
Tulipoitika ulinzi umetulinda Bwana, tuna kila sababu leo ya kukushukuru Baba.
You reign Father. You reign to bless you, Father.
Tulipokuita wewe uliitika Baba, tuna kila sababu ya kukushukuru Baba.
In the mighty name of Jesus Christ, God, whatever you are for us, Father.
Asante Mungu mtakatifu, asante Baba wa yetu, ulivyomweza na upendo wetu.
Katika jina kuu la Yesu, familia zetu na jamii zetu Baba, umetuongoza Baba, umetulinda Baba, umetuhifadhi Baba.
Asante Mtakatifu wa watakatifu, maana hakuna kama wewe Jehova.
Oh God, pokea sifa Baba, pokea shukrani Baba, pokea utukufu, pokea heshima katika jina kuu la Yesu.
Tunahitaji nguvu yako mahali hapa Baba. Unashuka na kutawala Adonai, unashuka na kutuongoza Masia, unashuka na kutawala Baba.
You are mighty, you are glorious, you are awesome.
Hakika tunakuona mfalme wa amani, unatukuka na kuonekana ndani yetu Jehova.
In the mighty name of God, oh Father, oh, we bless you, Father.
Unatawala hata katika ndoa Bwana, unabariki katika ndoa Bwana, unatakasa kila mmoja mfalme, unaongoza kila mmoja ndani ya ndoa mfalme wa amani.
In the mighty name of Jesus Christ, God, watayarisha Baba kwa karibu mkono mwako Baba. Oh God, muongoze Baba, mulinde Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo Baba.
Asante Bwana Yesu, maana unatuongoza katika uwepo wako Baba, unadhihirika ndani yetu, mfalme wa amani, unatutawala masaa ya Jehova Mungu.
Oh God, oh God, ukamlinde Baba. Oh God, ukampiganie Baba, ukampiganie Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, utuongoze Baba, whatever lack God, Father.
Asante Baba, maana unafanya ajira upya ndani ya maisha yetu, ya kwamba Baba unafungua ndoa katika jina la Yesu.
Oh God, mpe kibali na neema yako sana kwako Baba, katika jina kuu la Yesu nayo matendo ya mwovu Baba.
Baba, unafunga ndoa, unabariki ndoa mfalme wa amani, kila mmoja aliye Mungu mtakatifu, unabariki ndoa amani, unaleta uchumi unaleta amani mfalme wa amani, asiyekujua jina lako jina lako unaleta amani ya kipekee ndani ya ndoa, unaleta amani ya kipekee mfalme wa amani, unatawala ndoa za watoto wako Bwana, unawaongoza mtakatifu watakatifu, unatawala ndoa zao Bwana, unaleta amani
Oh God, against Father. Oh God, those plans of the evil Father, we cancel them in the mighty name of Jesus Christ, God. We plead the blood of Jesus Christ, God, into his life, Father, in the mighty name of Jesus Christ, God, even to our daughter, Father, I plead the blood of Jesus Christ, God, even to my family, kwa damu ya Yesu Kristo Baba, oh God, for wife, oh God, I life kwa familia yake, katika jina la Yesu Kristo Baba, twakuabudu Baba, twakushukuru na kukusujudu, twasema hakuna kama wewe, hakuna wa kuabudiwa, hakuna wa kusujudiwa kama wewe Baba.
na ushindi ndani ya ndoa zao. Mfalme wa amani, unasikia maombi ya Adonai, maana wewe ni Mungu uliyepatanisha. Baba, ukadhihirike ndani ya watu wako, unaleta amani na ushindi ulio wa kipekee, unaleta ufahamu na amani.
Oh God, we bless you, we bless you, we bless you katika jina la Yesu Kristo Baba. Oh God,
Wanakutumainia wewe na kulitukuza jina lako. Asante Mtakatifu, maana hakuna kama wewe Adonai, ya kwamba Baba unatupa na unabariki kila mmoja sawia na mapenzi yako, unawapa ndoa katika jina la Yesu Kristo, maana Baba ni wewe uliyetuumba Mtakatifu, inatoka kwako Baba.
Tunakataa, tuna silaha iliyotengwa kinyume chetu Baba, tunakataa kabisa, hakuna silaha Baba, hakuna silaha Jehova.
Wacha kila mmoja anapokea ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, mfalme wa amani. Baba, asante, maana unatenda ni kwa ajili ya mapenzi yako. Asante Mtakatifu, maana kila mmoja unamuunganisha ni kwa ajili ya utukufu Baba.
Baba, kila mishale inayotupwa Baba, asante maana unatuzuia Jehova katika jina la Yesu.
Asante maana umesema maana unatenda. Kwa hivyo Baba, uonekane ndani ya nafsi zetu na moyo ya kila mmoja, ukatende ni kwa ajili ya mapenzi yako Baba.
Tukalibaiye mikutuka wakati huu Baba, tunakushindana Jehova, asante
Asante Mtakatifu, maana hakuna kama wewe. Unatenda ndani ya maisha yetu Mtakatifu, hata biashara Baba unazibariki Mfalme, unaleta ajira kwa watu wako Mtakatifu.
asante Baba, asante unazidi Baba, asante biashara zetu Baba, tunajua watu wanafanya biashara na jina Jehova, lakini Baba, sisi tunakufanya na wewe Jehova, tunakuinvite kwa biashara zetu Baba, mfalme, na sisi kamalize na sisi Jehova, tupe nguvu kwa biashara zetu Baba, kwa milango za biashara zetu zote wazi.
Wasio na kazi Baba unawapea kazi, wasio Baba na kazi unawafungulia njia ya kazi Baba, unawapa hata kibali watakapopata kazi, unawapa kibali ya kipekee Mtakatifu. Baba, tunakemea roho ambazo zilihangaika hata na kuomba mkate barabarani. Mtakatifu, umesema ya kwamba watoto wako wataomba mkate barabarani. Baba, tunatangaza kazi kwa watu wako, tunatangaza baraka kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, chochote kimeingia pale Baba, ukuwa umekitakasa katika jina la Yesu.
Tunakemea roho ya kutokupata kazi, tunakemea roho ya mahangaiko, tunakemea roho zilizofunga kazi zetu, tunakemea katika jina la Yesu Kristo.
Kinakuwa kinaenda kupokea kwa jina la Yesu Baba, ukazitakasa katika jina la Yesu. Baba, hatutapokea hela na ziende kwa faida, hatutapokea hela na tuende hospitalini Baba, hatutapokea hela na tuende kutumika vibaya, katika jina la Yesu.
Baba, tunavunja na kuharibu mipango ya shetani kwa watu wako, ya kwamba tukateseke tukiomba mikate barabarani. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, unafungua njia ya kazi, unafungua njia ya biashara katika kila mmoja Mtakatifu.
Chochote kimeingia ndani yako Baba, ikiwa tunaenda kutusaidia katika jina la Yesu.
Unabariki kazi yetu Baba, unabariki hata na biashara Mtakatifu.
Baba, tunajiandaa kutembea na mifuko iliyotoboka Baba, tunajiandaa kutembea na mifuko iliyotoboka Jehova.
Baba, unadhihirika na kuonekana Mtakatifu. Asante Mungu, maana hakuna kama wewe Baba. Ajira inapatikana kwa watu wako, unafungua kazi na njia, mfalme wa amani, unatukuka na kuonekana Adonai, ya kwamba tunapata kazi, tunakuwa washindi Baba.
Oh, Rikantarabosa, Karibosa, Resekerebosiakantariba. God, you mighty my God.
Hatutaomba mikate barabarani tena.
You are mighty Jehovah King of Glory.
Tumekataa roho ya kuombaomba, tumekataa roho ya kukosa, tumekataa roho ya umasikini katika jina la Yesu Kristo.
Worthy is you, Jehovah God. Worthy is you, Jehovah God. As we thank Jehovah God, our promises shall prosper in the mighty name of Jesus.
Tulio na Baba, maana neno lako linasema katika Hagai, wewe una mali yako, ni mali na fedha yote ni mali yako Baba.
Baba, tumesimamishwa na jina lako Baba.
Kwa hivyo na sisi kama watoto wako tunahitaji Baba ukatupe katika jina la Yesu Kristo.
Tunakataa Baba kukaa kama watu wanaoteseka Baba.
Unatupa urithi kama wana wako, unatupa urithi kama watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
Tunakataa kukaa kama watu wanaobeg Jehova. Maana maandiko yanasema Jehovah, your spiritual can never be keep waiting for bread.
Tunakemea roho aliyempingamizi, tunakemea roho ya umasikini ambayo inatuandama, roho ya kutoka kwa mababu na mababu, roho inayetangatanga, roho inayetangatanga kutafuta hitaji ya watu wako.
Baba, tunakataa Jehova King of Glory. Oh, King of Glory. Kwa ajili ya watoto wetu shall be sign and wonders, Jehovah God.
Tunakemea masaa katika jina la Yesu Kristo.
As you have said katika jina la Yesu.
Tunapata nafasi lakini hatukai, tunapata kazi lakini pesa hazishikiki.
Oh, tuna maana sisi tunyamaza.
Baba, tunakataa hizo madhabahu, tunakataa roho ya umasikini, tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo.
Tuna maana sisi Jehova King of Glory. Oh, Jehova, tunafunga kila madhabahu iliyoinuliwa Jehova, kinyume chetu King of Glory.
Tunakataa mifuko yetu kutoboka, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, unatutawala Baba, unafungua kazi, unatubariki na hata kazi ya mikono yetu katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna silaha imeinuliwa kinyume chetu itafaulu Baba. Asante maana maandiko yako yanasema thank you Lord for your word because your word will not void.
Baba, unashuka na moto wako, unateketeza kazi ya yule mwovu shetani ambaye amepanga ni kwa ajili ya wanao Bwana, ili tukahangaike barabarani.
As you said that was written the Lord.
Leo hii tumekataa katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, King of Glory, for what of your mouth.
Leo hii tunapinga, leo hii tunaharibu katika jina la Yesu Kristo.
Father, you said that was written fight over against us shall prosper.
Hakika Baba, unafungua njia za kazi, unabariki kazi ya mikono yetu, tunashika pesa yetu na kukaa mfukoni, ni kwa ajili ya utukufu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, King of Glory, Almighty, the exalted your word about your name. Oh, Landa Karabasanta Ribosaya. Ikenda Rabasanta Yanda Karibasanta Ribosia Konta Father, yes, you have Lord, Jehovah King of Glory.
Unatutoa kwa madeni Baba, unatutoa kwa madeni, maana kwa kupigwa kwako Yesu ulilipa madeni msalabani. Leo hii tunakataa roho ya madeni, leo hii tunakataa roho ya kukopakopa katika jina la Yesu Kristo.
You have done miracle, Jehovah God. Baba, tumeingia bila kuzuia Baba.
Baba, leo hii tunakataa kufungua biashara na kuanguka katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunaomba ukatupe, ukatuwezeshe kulipa hiyo madeni Baba.
Umesema wakutegemeaye wewe ni kama mlima wa Zayuni.
Because someone that cannot pay the debt is a wicked person, Lord.
Leo hii Baba tunakutegemea wewe mwenye nguvu, wewe mwenye kubariki.
Tunakataa kuitwa wicked Jehovah King of Glory, kwa madeni. Baba, tuondoe kwa madeni, tuondoe kwa madeni Baba.
Hatutatingisika katika biashara yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, unabariki biashara, unainua biashara ya watu wako wanayekutumainia wewe Baba.
Give us our Jehovah King of Glory. Create a way, Jehovah God, in our life.
Baba, wasiaibike ndani ya biashara zao, bali unaongeza maradufu Mtakatifu, maana tunakutegemea wewe na kukukimbilia.
That Jehovah is katika jina la Yesu. Make our businesses to prosper, Jehovah God. Oh, you showed us how to farm until you come, Jehovah God.
Tunakataa roho ya umasikini ambayo inatufuatilia biashara kuanguka.
Even in that marketplace, we shall occupy, Lord.
Tunakataa roho ya umasikini ambapo customer wapatikani.
You shall occupy until you come, Jehovah, King of glory.
Tunakataa hizo roho katika jina la Yesu, ambaye ilitoka kwa mababu ya mababu zetu, ambayo walikufa masikini, ambayo walifungua biashara haikufanya.
Baba, just like Muslims are thriving in their businesses, Lord. We as Christians, we shall thrive in the mighty name of Jesus.
Tunakataa katika jina la Yesu. Tunapinga roho ya umasikini, tunapinga roho ya majini ndani ya biashara, ambao wengine wamefungiwa biashara vyao.
Baba, tutangulie Baba, tutangulie Jehova kwa biashara zetu.
Leo hii unaachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Kila asubuhi Baba, tutangulie.
Baba, unashuka na moto wako na kuteketeza chochote shetani alifanya kinyume na biashara ya watu wako katika jina la Yesu Kristo.
Tunapoanza na tunapofunga Baba, tutangulie katika jina la Yesu Jehova. Oh, Yakatarabosanta
Baba, wengine wakaendewa kwa madawa ili biashara yao ianguke. Tunatangaza wamtegemea Yesu Kristo ni kama mlima wa Sayuni, biashara zao hazitatikisika, biashara zao hazitaisha, bali zinanawiri kwa jina la Yesu Kristo.
Father, we shall be business. We shall be restitute, Lord. Tunakataa Jehova, tunakataa corruption Baba in our businesses. Tunakataa Baba kubow down to corruption.
Waliotangaza kuanguka kwa biashara inaongezeka mara saba maradufu kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakataa Baba to be to something that is not of you, Jehovah God.
Baba, asante, maana wewe ni mwema.
Tunakataa kuuza our integrity, Jehovah God.
Hatutakufa masikini, hatutakufa kuombaomba, hatutakuwa wa biashara kuanguka, bali tunanawiri katika jina la Yesu Kristo, maana tunamtegemea aliye mkubwa, maana tunakutegemea wewe Bwana Yesu unayeweza.
Tunakataa katika jina la Yesu. Baba, simama na sisi Jehova, hata tunafanya biashara ambayo iko honest, Jehovah God. Baba, bariki jasho yetu Jehova, bariki jasho yetu King of Glory.
Asante Mtakatifu, maana hakuna kama wewe. Jina lako likainuliwe, mfalme wa amani, ukatubariki na kazi ya mikono yetu.
Baba, mahali tunakanyaga Jehova, bariki Jehova. Maana umetupa to order of our steps, Jehovah God.
Unatupa ajira Mtakatifu Baba, unatuwezesha kwa nguvu zako.
Tubariki tunapoingia na tunapotoka, mfalme wa ajabu.
Asante Baba, maana unafungua njia iliyo mpya, unaanza ukurasa mpya pamoja nasi Baba.
Endelea kutunenea na kuzidisha, mfalme wa ajabu.
Chochote shetani amepanga kinyume na kazi ya mikono yetu na biashara zetu na ajira zetu, tunamkemea na kumharibu katika jina la Yesu Kristo.
Asante King of Glory. May we prosper, God Almighty. Tunakataa biashara ziko na signs za utasa Baba. Tunakataa kila utasa ndani ya biashara zetu Baba.
Hakika wewe umetupigania na umetushindania Bwana.
There will be no barrenness in our businesses.
Wewe ni mshindi zaidi ya washindi Baba.
There will be no barrenness in our jobs, Father.
Tunajua ya kwamba Mungu, tunapokutegemea wewe, tunamaliza salama, tunaenda salama na tunafika salama.
Father, tunaomba Jehovah productivity, Jehovah God. Tunaomba Jehovah God, our businesses shall give birth, Jehovah God.
Ni kwa ajili Baba unaye nguvu na uweza Mtakatifu, na sisi kama wana wako tulio warithi wako Baba, unatutawala Jehova Mungu.
Tunaomba sisi wenyewe Jehovah God, tutaweza Baba kuzaa matunda Jehova.
Asante Dadi, maana unatenda wema ndani ya biashara ya watu wako.
Tutaweza kuzaa matunda mema Baba, hatutabaki jinsi tulivyo Baba.
Wanakuona ukitenda Baba, wanakuona wananawiri Jehova Mungu, maana leo hii umekutana na wao, umesikia tamanio ya mioyo yao, umekutana na tamanio ya mioyo yao.
Hatutakuwa mfalme wa ajabu. Tunakataa katika jina la Yesu. Oh,
Hakika Baba, unapofika ndani ya maisha yao, wewe ni Mungu unayeleta jibu iliyo sahihi katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Baba, unapokutana na kila tamanio unatenda ni kwa ajili ya mapenzi yako, maana wewe ni Mungu unayetuwazia yaliyo mazuri.
Thank you, King of Glory. Maandiko inasema may we delight in you, Lord, and you shall grant us the desires of our heart. Baba, tufunze kudelight in you, Lord. Tufunze kudelight in your word. Tufunze mfalme wa ajabu, mahali tumepungukiwa tuzidishie Baba.
Asante Mtakatifu, maana unatenda. Wewe ni Mungu Baba, unastahili kuabudiwa.
Oh, zidi kunena Baba, zidi kunena kwa biashara zetu, zidi kunena kwa ndoa zetu, zidi kunena kwa maisha yetu Baba, kwa ministry yetu Baba, zidi kunena katika jina la Yesu.
Asante Mtakatifu, maana unatuwezesha na kutuongoza Baba katika uwepo wako, mfalme wa amani. Asante Bwana Yesu, maana unatutawala Jehova. Pokea sifa Mtakatifu.
Baba, usiache tukapotoke, mfalme wa ajabu, usiache tukatokomee Jehova.
Asante Mtakatifu, asante Bwana Yesu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni kimbilio letu.
Baba, tuanzishe Baba, tusimamishe imara Jehova, tusiwe watu wa kuyumbayumba, mfalme wa ajabu, tusiwe watu wa kuyumbayumba Jehova, tusiwe watu wa kubebwa na mawimbi Jehova, King of Glory.
Wewe ni Alfa na Omega. Asante Takatifu Baba, tunatangaza ya kwamba Baba, hakuna silaha itakayofanyikwa kinyume nayo itakayofaulu.
Baba, tukasimamie jina lako, tukasimamie jina lako Baba, tukasimamie jina lako Jehova, tukasimamie jina lako mfalme wa ajabu.
Baba, tunakiri wewe ni mshindi yetu. Bwana Yesu, tunakiri wewe ni Mungu wetu, tunakiri wewe ni mshindaji, tupiganie mfalme wa amani, tupiganie maana sisi tunamaliza mambo yote kupitia tunaomba Baba ukatupe nguvu iliyo ya kipekee.
Tunakataa Baba kukandamizwa, mfalme wa ajabu. Tunakataa kuuziwa uoga Jehova, katika jina la Yesu. Baba, simama na sisi Baba, simama na sisi kwa kila jambo tunalolifanya Baba. Simama na sisi Baba kwa kila jambo Jehova.
Tunaomba Baba ukatupe ushindi ndani mwetu katika jina la Yesu Kristo.
Tunapokuza watoto wetu simama na sisi.
Chochote wamepanga kinyume Baba hakitafaulu Mtakatifu, maana unatupigania na kutushindania Baba.
Tunapofanya biashara Baba, simama na sisi. Tunapofanya ministry simama na sisi Baba. Mahali pote tunapoenda Baba, simama na sisi Baba.
Yeyote wamepanga katika ulimwengu wa giza Baba, yeyote wamekaa chini wakasema wakapanga leo Baba Mungu, leo hii tunaharibu katika jina la Yesu Kristo.
Tutawale mfalme wa ajabu, tutawale mfalme wa ajabu. Tunakataa kujitawala katika jina la Yesu.
Chochote wamepanga kinyume na huduma hii haitafaulu Bwana Yesu, maana wewe ni ngome yetu, wewe ni msaada wetu, wewe ni kimbilio letu.
Baba, tutawale King of Glory, tutawale Jehova. Ewe uongezeke Jehova. May we increase, Lord Christ. May you increase tonight, Father, as we decrease.
Unatupigania Baba na kutushindania katika jina la Yesu Kristo.
Tuongezeke tunapopungua Baba.
Hakika hakuna silaha itakayoinuka kinyume na Bwana Baba, tuwezeshe ukatupigania mfalme wa amani, bila wewe hatuwezi, bila wewe tunashindwa.
Have your way, Jehovah God. Have your way, sweet Spirit. Tunakataa kutenganishwa na wewe. Tunakataa Baba kutenganishwa Baba na wewe, Christian God.
Baba, tunaomba kuongozwa na wewe na Na wewe, tunaomba kutawaliwa na wewe Bwana Yesu.
Tunakataa, King of Glory. Asante Mfalme wa ajabu.
Wamepanga mfalme wa amani kushindwa kwetu, wamepanga kwetu mfalme wa amani, unaaibisha maadui zetu Bwana, maana unatushindania mfalme, hatutarudi tena nyuma, unatupigania na kutushindania dadii.
Asante, King of Glory. You are worthy, Lord. You are worthy, Jehovah. You reign, Adonai. You reign in this place, Adonai. You reign, King of Glory. Worthy is your name, Lord.
Wamengoja tuanguke Baba, wamengoja tushindwe mfalme wa amani.
Worthy is your name, King of Glory. You are God Almighty.
Leo hii tunatangaza tushindi, leo hii tunatangaza turudi nyuma, leo hii tunatangaza tu washindi ndani ya Yesu Kristo.
You are El Shaddai. There is none like you, Abba Father. We worship you tonight, Lord. We worship you, you alone, Lord.
Leo hii tunatangaza ushindi mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo.
You are worthy of our worship, Father. You are worthy, King of Glory.
Wamengoja tuanguke Baba, wamengoja turudi dhambini.
Have your way tonight, Lord.
Leo hii tunatangaza chochote wamepanga kinyume nasi hakitafaulu katika jina la Yesu Kristo.
Have your way tonight, Lord. Father, we pray, King of Glory. The same way we entered in this place, Lord, we shall not leave the same way, Jehovah God.
Silaha yoyote Baba imefanywa katika dhidi ya yetu, mfalme wa amani, tunatangaza ushindi, tunatangaza kushinda katika jina la Yesu Kristo.
Father, use us yetu Baba. Use tena Jehovah. Tuinue tena Jehovah. Let your mighty hand be upon us, Jehovah God.
Baba, unatupigania na chochote wamepanga kinarudi huko katika jina la Yesu Kristo.
Let your mighty hand be upon us tonight, Lord.
Chochote wamenena kinarudi kilikotoka katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, King of Glory. Thank you, Jehovah God. Thank you, Jehovah God.
Asante Baba, maana unatutawala.
Tuandalie Baba, tuandalie meza Jehova, tuandalie meza Baba.
Tunaomba rehema zako Baba, tunaomba nguvu zako Mtakatifu, tunaomba ukatushindanie Mfalme, tunaomba ukatuongoze Bwana, tunaomba Baba ukatutawale Mfalme.
Ulituahidi kwamba utatuandalia meza mbele yetu Baba, tutakula tukunywe tukitazama Baba.
Asante Mungu, maana unapokuwa upande wetu hakuna aliye juu yetu Baba.
Tuandae Baba, tuandae Jehova King of Glory, tuandae Baba, tukitazama kama tuko tayari Baba.
Neno lako linasema Baba, ukiwa upande wetu ni nani aliye kinyume nasi Mtakatifu?
Oh, Baba, Oh,
Hakika Baba, wewe ukiwa nasi sisi ni washindi, Mfalme wa amani. Asante Baba, maana unatupigania. Asante Baba, maana unatuwezesha. Asante Mtakatifu, maana silaha zote za adui umeharibu na kutambaratisha katika jina la Yesu Kristo.
We pray for that fire, Lord. We pray for that fire once more.
Chochote adui alichoinua katika ulimwengu wa giza tunaharibu katika jina la Yesu.
We pray for that fire, Jehovah King of Glory. We pray for that fire.
Tunaita moto wako Bwana Yesu ukashuke na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo.
Have your way, Lord. Tuinue Mfalme, tuinue Mfalme, na hakuna kama wewe Jehova.
Asante Mungu, maana unaweza. Wewe ni Baba, wewe ni Alfa na Omega, uliye nguvu yetu, uliye mshindi wetu, unayetuwezesha na kutupigania Bwana, ni wewe peke yako Baba.
Thank you, King of Glory. Uliye Baba Jehovah Baba. Asante Baba. We magnify you for tonight, Jehovah God.
Asante Mtakatifu, maana unatuwezesha.
We pray, Father, Lord, may we return to that first love, Lord.
Wewe ni Alfa na Omega. Bwana Yesu, tunakuona ukitenda, tunauona ukuu wako ndani ya maisha yetu, tunakuona Baba unavyotenda.
May we return to that first love, Lord. Asante King of Glory.
Hakika wewe unatupigania na kutushindania, unatushindania na yule mwovu shetani, unatupigania Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba. Zidi kutushindania, zidi kutenda Baba. Zidi Baba kutusikia mfalme wa ajabu.
Sisi ni washindi zaidi ya washindi, na hakuna silaha itakainuka kinyume nasi itakayefaulu.
Thank you, King of Glory. We thank you, Lord. Thank you, King of Glory.
Ukiwa upande wetu, sisi ni washindi Baba.
Thank you, Father, we bow down before you, Lord.
Ukiwa nasi, sisi tunashinda Bwana, tunayaweza mambo yote, maana wewe ni Mungu unayetutia nguvu.
Let us before you, Jehovah God.
Asante Mtakatifu, maana hakuna kama wewe.
Thank you, King of Glory.
Mahali hapa tumekualika Baba, maana wewe ni Mungu peke yako uliye mshindi.
Tunakuja Baba na tunakushukuru. Majina yote mema ni yako Baba.
Mahali hapa Roho wako anatawala, maana peke yako uko Mungu.
Majina yote ni yako Baba. Majina yote mema ni yako Jehova.
Mahali hapa unashuka Baba peke yako na kutuwezesha, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Baba mwenye mamlaka.
Tunakuita Jehova, tunakuita Jehova Jireh, tunakuita Adonai, tunakuita Jehova Rafa, tunakuita Jehova Tsidkenu, tunakuita Jehova Shammah.
Asante Mtakatifu, maana hakuna kama wewe. Jina lako likainuliwe Mungu na ukapewe sifa Mtakatifu. Ni kwa jina la Yesu Kristo.
Majina yote mema ni yako Baba.
Amen. Thank you, Jesus.
Wastahili sifa, wastahili utukufu. Have your way tonight, Lord. Have your way tonight, King of Glory. Have your way, Jehovah God. Thank you for your presence, Holy Spirit. Thank you for your presence, Holy Spirit. Thank you for your presence. Invade our lives, Holy Spirit. Invade our lives once more. Invade our lives once more. Oh, yanda, yanda, ya konta, rabosaya. Ria konta, rababoshe, kente, rebosaya.
Na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Thank you, Jesus.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
And in Jesus' name have we worshipped. Amen.
Amen. Amen, amen, guys. Let's welcome our second preacher, Nelly. You're welcome.
Praise Jesus Church.
Amen.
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 I hope nasikika vizuri. Jioni ya leo nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kwa kuniokoa, na niko na an encouragement na ni ya the Israelites. Tutasoma from the book of Exodus chapter 14 verse 13 and 14, and I will read. And Moses said to the people, "Fear not, stand firm, and see the salvation of the Lord, which he will work for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall never see again." 14 inasema, "The Lord will fight for you, and you have only to be silent." Praise God. That is the word of God that I wanted to share with you. And nilikuwa nasoma the book of Exodus about the Israelites. Unajua venye walitolewa from Egypt wakakuja, as in the whole journey. And at this point they were afraid. And Moses akawaambia that they should stand firm, that they should not be afraid of anything, for the Lord, the one that called them, is going to fight for them. I know that sometimes tunakuanga na fear. Sijui kama it is the nature of us humans, but unajipatanga umekuwa na anxiety. Maybe the Lord alikuokoa from an addiction that maybe sometimes you get yourself back to it and you start condemning yourself, ama you start unaanza kujiona kama wewe ni mchafu. Teacher anatuambianga that journey it is a journey kukuwa saved, like everything huwa haihappen just pap. So it is a journey. Kuna time utakuwa na anxieties, kuna time utakuwa fear, but if only we can stand firm and wait for, and to stand firm and to wait for God to fight for us, because tunaonanga saa zingine ni kama Mungu ametusahau, yet God huwa ana work behind the scenes. We might not see it sometimes. Na unaanza kufeel vibaya, unaanza kuona like unaanza kujicondemn because of what has unaanza maybe kuna addiction God amekusave from it. God is telling you to stand firm. If you stand in Him, He's going to save you. He's going to carry you through all the way, and He's going to fight for you. You only have to remain silent and watch God fight for you, akuondoe from places zenye, as in, you know, huwa haiwork hivyo tu haraka, nika process pole pole tu. So don't be afraid. Ukianguka simama, jipanguze tena, endelea. It has been written that the righteous shall fall 7 times, but they shall rise over and over and over again. So ukianguka, ukifeel ni kama umerudi nyuma kidogo, amka, dust yourself and move on. And God is working. He's working behind the scenes. He's working and everything is going to be well. If let us just stand firm in Him. Na kukuja Bible study pia ina help in addiction. Unajua nime realize that most of us here are young, and kuna vitu zenye Mungu ametusave a lot of things, and sometimes unaweza jipata maybe umejipata tu umerudi, and sasa unaanza kujiseparate. Don't you stand firm and see the Lord. The Lord is working out things for you, for your own good. As long as ni yeye alikuita, as long as ni yeye amekuchagua, no, tumeambiwa that he knew us before we were formed in our mother's womb.
And he called us. Ni yeye alituita, si wewe ulijiita, ni yeye alikuita. So in this whole journey, he's going to carry you through. Let us remain silent and he's fighting for us. And ile kitu important ni kustand firm. Kustand firm ni kusimama na yeye, kusimama kwa neno yake. Yani kama venye teacher anatuambianga, ujieke kwa activities zenye ziko God anahusika ndani. Like unasikiza tu sermons, unasoma the word and we are going to overcome. Amen. So hiyo ndo nilikuwa nayo usiku ya leo. Let us stand firm and God is fighting for us. And the kind of addictions that we have right now, hizo vitu zenye tunashindwa kuachana nayo, kuna time itafika ukae hivi chini uangalie nyuma uone it has been a journey na God amekusave. Yeah. So be blessed and have a wonderful night.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Thank you, Nelly. Thank you for the word. Very short and very clear. Venye Masikasati ameweka kwa comment section. Yeah, we should trust God na to trust ways zake, na vitu zenye zinatulemea pia tuzilete kwa Christ. Because Christ amesema tulete burdens zote zenye zinatulemea, tumjenge yeye, atajua venye atadu nazo. Bora tu nakaa na a sincere heart kwake, ana understand na anajua. So yeah, God bless you, Nelly. God bless you sana. Your word imeni bless me kimimi na ime talk to me. Amen. So tutaingia kwa prayer items zetu za the third, I mean fourth, fifth na sixth prayer item. Tuna number 4, tuna prayer against spirit ya fear. Hii inatusumbuaga sana sisi wote, hakuna mtu mwenye asumbuliwangi na hii spirit ya fear. Unaogopa giza, unaogopa shaito, unaogopa kuzeeka kina Masikasandi. So tupray fear ituondokee, tuache kuogopa sana. Alafu pia tuombe spirit ya God itusaidie to walk in purity. Yes, si rahisi, but kila kitu ni possible through Christ mwenye anatu strengthen. So prayer item 6 tutaombea, tuna wage war against devil na kingdom yake. Hapa sasa ndio mambo yote, hapa ndio tunampiga na mamawe na kila kitu. Yeah. Amen. Doreen, please, can you sing a worship song for us, tafadhali? Thank you. God bless you, Doreen, as you sing for us.
Let me request our Gary to sing for us kindly. Gary.
Okay. Oh, ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale, ninakutamani. Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale, tunakutamani. Jehova Shama, tunakutamani, ututawale, ninakutamani. Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale, ninakutamani. Jehova wangu, ninakutamani, unitawale, ninakutamani. Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale, tunakutamani. Siku wa leo tunakutamani, ututawale, tunakutamani. Jehova Jire, tunakutamani, ututawale, tunakutamani. Kazini petu tunakutamani, ututawale, tunakutamani.
Roho wa Bwana tunakutamani, ututawale, tunakutamani nyumbani kwetu, tunakutamani, ututawale, tunakutamani. Roho wa Bwana tunakutamani, ututawale, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe. Siku ya leo ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yahweh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, kweli Kweli ni wewe pekee Bwana wa majeshi.
Father, we worship you.
Heavenly Father, we come before you this wonderful night, King of Glory.
I thank you, mighty God, because of your love, oh Jesus, oh Jehovah.
We worship and we honor you, Jehovah. We give you thanks and praise, Jehovah, because there is none like you, Jehovah.
My Father, I worship you, I glorify your name because you are the Lord.
Thank you, King of Glory, for your faithfulness, oh my Father.
Oh my Father, because of this time, Jesus, I glorify your name because of your mighty name.
Thank you for this far that you have brought us, O King of Glory. Asante kwa neema yako, Jehovah Jireh.
Oh Jesus, my Father, continue to be with me, continue to hold on me, Jesus, because wewe ni wa ajabu na wa upendo, oh my Father.
Asante kwa mkono wako ambao umekuwa juu yetu, King of Glory. Asante Jehovah Jireh, for you have been with us, O King of Glory. This far, Jehovah Jireh, you have been our Ebenezer.
Jehova, unaweza na unatosha katika maisha yangu, e Baba, nakushukuru.
Asante Jehovah, maana umetulinda, King of Glory. Umetuficha, o Jehovah, adui hajatuona Jehovah.
Kuabudiwa Baba, unastahili sifa za milele Mungu.
Mitego yote ambayo adui alikuwa ametuwekea, asante maana umetusaidia Jehovah na ukatuepusha, King of Glory, Jehovah.
Hakuna kama wewe Baba. Baba, tunakualika ndani ya mioyo yetu, ukatawale kwa nguvu zako Baba, ukatawale, maana wewe ndio Mungu mwenye nguvu daima.
We do not take it for granted, Jehovah, because, oh my Father, we know that, oh my Lord, there's so many people, Jehovah Jireh, had plans for tonight, O King of Glory, lakini oh my Father, my Redeemer, hawakuweza kuona siku ya leo Jehovah, hata usiku ya leo Jehovah, lakini sisi umekuwa na sisi through the day, King of Glory.
Wewe ni Mungu unayeweza yote Baba. Wewe ni Mungu unayeponya magonjwa Baba. Tunakualika Baba yetu
Ulituamsha vyema, King of Glory, ukaenenda na sisi makazini zetu Jehovah Jireh, na hata Mungu ishie milele, oh my Father, this night ukaturudisha kwa manyumba zetu safe and sound Jehovah.
ukatawale ya mioyo yetu, ukatawale Jehova wa majeshi. Tunakuja mbele zako hapa tukinyenyekea mpaka nyumba yetu, tukiomba Baba ukatusamehe makosa tuliyofanya Baba,
Pokea sifa na utukufu Mungu ishie milele. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehovah Jireh. Unastahili kuabudiwa, kuinuliwa Jehovah. Receive all the praises and honor, Jehovah, because this far you have been our Ebenezer, Jehovah.
Tusamehe kwa maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tusamehe kwa maana wewe ni Mungu unayesamehe makosa Baba.
This night, O King of Glory, oh my Father, we come against every power of the Holy every power of the darkness, glory, every rulers and principalities, oh Jehovah, oh my Father, my Lord, the princes of this world, oh Jehovah Jireh, we come against them this day, Jehovah Jireh.
Hakuna kama wewe Jehova. Tusamehe mwema wako Baba. Tusamehe kwa maovu yetu Baba. Every Kubariki hapa ndani yetu. Tunatamani rehema zako ndani ya maisha yetu Baba. Tunatamani
Tunaharibu kazi yao, oh Jehovah Jireh. My Father, my Redeemer, tunabomoa Jehovah Jireh. Whatever the enemy, Jehovah Jireh, has planned against us this night, oh Jehovah, you have given us the power and authority, King of Glory, over the serpents and the scorpions, oh Jehovah Jireh.
We pray that you may have your way and control
Tunaharibu kazi yote ya muovu shetani Jehovah.
We
Tunaharibu, King of Glory, this night, oh Jehovah.
oh God, in our lives.
We seek the blood of Jesus Christ upon our lives, oh Jehovah Jireh.
Jehovah, oh God,
Oh my Father, you told us, for we do not fight against flesh and blood, oh Jehovah, but against principalities and rulers of this world, Jehovah. That, oh my Father, again you told us, oh Jehovah Jireh, that we should be glad that we receive a kingdom that cannot be shaken by anything.
Jehovah, I thank you, I worship you, Jesus, because of your love, mighty God, kwa sababu Yesu unaweza na unatosha, na hakuna Mungu aliye kama wewe, e Rabi, kwa sababu ya upendo wako wa ajabu Baba, na kushukuru kwa sababu ya ulinzi wako mchana kote, na sifa na utukufu kwa sababu ya upendo wako wa dhati katika maisha yangu, e Jehova.
For you are a fire consuming God, oh Jehovah Jireh. Oh my Father, usiku ya leo Jehovah Jireh, we pray, oh my Father, that your fire, King of Glory, oh Jehovah, ikashuke, oh my Father, from heaven. Oh Jehovah, ikateketeze, oh Jehovah, kazi yote ya muovu shetani, ikaharibu kazi yote ya muovu shetani, Jehovah Jireh.
Na hakuna Baba aliye kama wewe Jehova Masia.
Oh my Father, we said, oh my Father, my Redeemer, your Holy Ghost fire, oh King of Glory, to burn the camps that they have come against our lives, O King of Glory.
Nimeona mkono wako Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya haya yote ambayo umetenda katika maisha yangu Jehova Masia, na siku hii ya leo nahimidi jina lako na kupa sifa na
Oh Jehovah Jireh, they have gathered their people against
us, O Jehovah.
utukufu, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu, Baba yangu, Mwenyezi Mungu, na kuna baba aliye kama wewe Jehova.
Waliotaka kutumaliza, O Jehovah Jireh, kutuharibia maisha na kuturudisha mahali ambapo tulitoka. O Jehovah, we pray that you may hold our hands, O Jehovah.
Na kushukuru kwa sababu afya ya mwili, na kushukuru kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya ulinzi wa Baba, na kushukuru kwa sababu ya rehema yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jehovah Jireh, tukakae, O Jehovah, kulingana na mapenzi yako. We stand firm, O Jehovah Jireh, and see the glory of our salvation, O Jehovah. For you have said that you are fighting for us, O King of Glory.
Jehova, hakuna Mungu aliye kama wewe Baba wa mbinguni.
We only need to remain silent, O Jehovah.
Tazama Yesu, nimetembea mbali na wewe Jehova, kwa njia moja au nyingine nimekukosea Baba yangu, na kuomba msamaha wako Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu na wa upendo Baba, na kuna Mungu aliye kama wewe Jehova Jireh weza, kwa sababu na Mwenyezi Mungu, nisamehe kwa sababu ya kutazama yasiyokupendeza, nisamehe sababu ya kusikia yasiyokupendeza, nisamehe kwa sababu ya kutamka kinywa changu yote yasiyokupendeza.
Tusaidie usiku ya leo, O Jehovah. Remain silent, O my Father, my Redeemer, as you are fighting for us, O King of Glory, as you are working things out for us, Jehovah, as you are way, O Jehovah, for us, O King of Glory. May we remain silent, O Jehovah. We know that you are for us and not against us, O Jehovah. We know that your hand is upon us, O King of Glory. Should we be afraid of Jehovah? For you have thousand may fall at our side, O Jehovah. 10,000 our right side, O King of Glory. That none shall come close to us, O Jehovah Jireh.
Baba, nimeenda katika shauri la wasio haki wa mbinguni, na kuomba Baba mbinguni ukaweze kunisamehe dhambi zangu, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu Yahweh, na kuna Mungu aliye kama wewe Rabi.
For O Jehovah, you are with us, O King of Glory. We shall not be afraid of anything, O Jehovah Jireh. We shall not be shaken by anything, O King of Glory. Maana wewe uko na sisi, Mungu ishiye milele. Pokea sifa na utukufu siku ya leo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehovah Jireh.
Endelea kuwa na mimi Jehova Masia wa mbinguni, ukaweze kunisamehe dhambi zangu Yesu Kristo, kwa sababu kama sio kwako ndazipeleka wapi tena Rabi?
Wamenena maneno maovu juu ya maisha yetu, wametupangia mipango mabaya juu ya maisha yetu, wanataka kutuangamiza, O Jehovah Jireh. But we stand firm, O Jehovah, in your word, O Jehovah.
Jehova Masia, wewe ndio baba yangu Jehova, kimbilio langu Yesu Kristo wa Nazareti, na kuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova, na kupa sifa na utukufu kwa sababu ya upendo wako Baba, na kuna Jehova aliye kama wewe Mwenyezi Mungu, wewe ni wa upendo Rabi Jehova, wewe unaweza Baba wa mbinguni, kwa sababu ya upendo wako wa ajabu Jehova, uinuliwe upewe sifa Baba wa mbinguni, uabudiwe Yahweh, kwa sababu unatosha, na hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova.
We stand firm, O King of Glory, just like you are with the Israelites, O Jehovah. Ukawaongoza, O my Father, my Redeemer, and you led them you led them, O my Father, from Egypt, O my Father, my Redeemer, and to the land that you had for them, O King of Glory. O Jehovah Jireh, ukawaongoza, O my Father, hata na sisi tunaomba ukatuongoze pigana na ambao wanapigana na sisi, King of Glory. Send those who contend against us, O Jehovah. Oh my Father, my Redeemer. Oh Jehovah, tunaomba siku ya leo that oh my Father, you may arise. Oh Jehovah, ukanene jambo moja juu ya maisha yetu.
Na kazi zote za mwovu shetani, za kuleta kawaida Baba wa mbinguni, za kuleta nguvu zote za giza Jehova, za kuleta miangaiko
And we know that our lives will never be the same again, of glory. Oh Jehovah, yote ya muovu shetani tunayateketeza, oh my Father, my Redeemer. Tunayaharibu siku ya leo Jehovah, the mighty name of Jesus Christ.
za kuleta mianguko Baba wa mbinguni, katana kung'oa katika jina la Yesu Kristo.
Maneno yote ambayo yamenenwa Jehovah juu ya maisha yetu, my Redeemer. Oh God, haijalishi ni nani alinena, haijalishi ni nini walinena Jehovah.
Kuna Mungu aliye kama wewe Baba wa mbinguni, pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu.
Oh Jehovah, because you know that in those days, and you have said that we are more than a conqueror.
Kuna Baba aliye wewe Jehova, pokea sifa na utukufu kwa sababu unaweza.
You have said, oh Jehovah, that we are chosen, O King of Glory. You have called us chosen, King of Glory.
Wa mbinguni hakuna Mungu kama wewe Jehova.
You have said, oh Jehovah Jireh, that you are for us and not against Glory.
Umetukuka zaidi katika kiti cha enzi Rabi, kuna aliye kama wewe Yesu Kristo wa Nazareti.
Whom should we be afraid of, O Jehovah Jireh? For you have said, O my Father, my Redeemer, that those, O King of Glory, those, O King of Glory, Jehovah Jireh, hide, O my Father, my Redeemer, at the shelter of the Most High, O Jehovah, that they shall in the secret oh my Father, my Redeemer,
Jehova Masia, nakushukuru tu kwa sababu ya upendo wako Baba. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova Masia, Jehova Jireh, my Father wa mbinguni Yesu Kristo, wakati huu nakuja mbele zako Jehova Masia, Baba wa mbinguni, kwa sababu ya kusimama na neno lako Yesu Kristo, kwa sababu nahitaji oh my Father, oh Jesus, that persistent in our word, oh my Father.
Most High God, shall abide in the shadow of Almighty. Naomba siku ya leo Jehova Jireh, ukashuke nguvu zako Jehova Jireh, ukarejeshe, oh my Father, my Redeemer, ukaponye, O King of Glory, for there is none like you, Jehovah Jireh.
Hivyo basi Yesu, usiniache Yesu Kristo.
That which you cannot do does not exist, O Jehovah.
Kuwa na mimi Baba wa mbinguni, kwa sababu wewe ni wa upendo Jehova, na kuna Mungu aliye kama wewe Rabi Jehova Jireh, unatosha na unaweza my Father.
Naomba neema yako ikatoshe watu wako Jehovah Jireh. Siku ya leo Jehovah Jireh, ukanene Jehovah Jireh, oh my Father, juu ya maisha yetu, King of Glory. And we know that our lives will never be the same again, O King of Glory.
Hakuna Baba aliye kama wewe Jehova Masia.
Help us to walk in your ways, O Jehovah Jireh.
Nakataa vifungu vyote vya giza, spiriti zote za kuzimu Jehova Masia, watu ambao hawakujua neno lako Jehova Masia, watu ambao hawakusema hata asante mbele zako Yesu Kristo.
Help us, O Jehovah, maneno yetu, King of Glory, yakakuwa ya kuleta baraka, Jehovah. Maneno yetu yakakuwa ya kuleta baraka, O Jehovah. In the mighty name of Jesus Christ. O Jehovah Jireh, whatever enemy, O God, has planned against us this night, O Jehovah, tunaharibu, O my Father, my Redeemer.
Natoka ndani hiyo dhambi Baba, natoka ndani ya damu niliyozaliwa ndani ya watu ambao hawakufuatilia neno lako, watu waliokaa katika vinyago vya duniani Jehova.
For you told us that they are going to gather, O Jehovah. But if the gathering is from you, that they shall scatter.
Sitaki nafsi yangu nijipate katika hayo maisha.
We scatter every evil gathering, O Jehovah Jireh. Help us to stand firm in your
Nakataa hali zote
Wewe hufananishwi na chochote Jehova, wewe ulinganishwi na chochote, oh my Father.
Yesu, kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Na kuna Mungu aliye kama wewe, Rabi.
Pokea sifa na utukufu siku ya leo. Unastahili kuabudiwa Jehova, unastahili kuinuliwa King of Glory.
Ninachohitaji zaidi ni kutembea chini ya mbawa zako.
Receive all the praises and honor Jehovah, for you are faithful, O King of Glory.
Ninachohitaji zaidi ni kukaa katika neno lako. Ninachohitaji zaidi ni wewe ukae ndani mwangu, Baba, na mimi nikae ndani mwako Yesu Kristo.
Na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Jehovah Jireh. We pray that the Holy Spirit, oh Jehovah, this night may help us to walk in purity, oh Jehovah Jireh.
Nakataa kazi zote za Lusifa, nakataa mitego yote ya Lusifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Every spirit of lust, oh Jehovah Jireh, we subject them to the authority of Christ Jesus.
Baba wa mbinguni, ukaweze kuniongoza, Baba wa mbinguni, ukaweze kunilinda, kwa sababu wewe ni wa ajabu na kuna Mungu aliye kama wewe, Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh Jehovah, we pray that your Holy Spirit, oh my Father, our comforter and our friend, oh Jehovah, may he lead us, oh my Father, into the right direction, oh Jehovah.
Popote nilikokosea, Jehova, na kwamba Yesu msamaha wako Jehova Masia, tazama naombea roho zote, Jehova, wewe ndio wa kupeana na unaweza Jehova, simama katika kila hali, Rabi, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu na kuna Mungu aliye kama wewe, Baba wa mbinguni.
Let your Holy Spirit lead us to the road of purity, oh Jehovah. Oh God, tukatuondolee, oh my Father. May we walk, oh Jehovah, by the Spirit and not by the flesh, O King of Glory. Katusaidie, oh my Father, my Redeemer, to walk in the Spirit, oh Jehovah Jireh. We subject our flesh, O King of Glory, to the authority of Christ Jesus, oh my Father. We shall walk by the Spirit, oh Jehovah Jireh, and not by the flesh, oh Jehovah Jireh.
Leta utakaso wako Yesu Kristo, kwa sababu ya upendo wako wa ajabu, Baba, na kuna Mungu aliye kama wewe Jehova Masia.
Matamanio yote ya mwili Jehovah Jireh tunayoondoa, oh Jehovah Jireh, na tunanena, oh Jehovah Jireh, Roho wako Mtakatifu katuongoze, katuongoze, oh Jehovah, mahali ambapo panastahili.
Simama na ukaweze kunyosha mkono wako Jehova. You are the Prince of Peace, oh my God. Hivyo basi leta amani katika ndoa zote, my Father.
In the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, we declare that no weapon fashioned against us shall prosper.
Jehova Jireh, Mwenyezi Mungu, and you say in your word, my Father, that you like and love, O Jehovah, that soul which is remorseful, my God.
We declare, oh Jehovah Jireh, that every tongue, oh my Father, that will arise in judgment, oh Jehovah, that we shall condemn in the mighty name of Jesus Christ.
Hivyo basi Jehova Masia, Baba wa mbinguni, nifanye nikaweze kuwa mnyenyekevu machoni pako, nikaweze kuwa na humility machoni pako Baba wa mbinguni, nikaweze kuwa humble machoni pako, o Yawe, kwa sababu wewe ni wa kuexalt mtu, lakini yoyote atakayeji exalt, Jehova, unasema ya kwamba utamfanya awe chini.
Oh Jehovah, we shall not be afraid of anything, for you have told that you are for us and not against us. We shall stand firm, oh Jehovah Jireh, as you are fighting for us, O King of Glory, as you are making a way for us where there seems to be no way. We shall stand firm in your word, O Jehovah. Tusaidie Jehovah Jireh, kusimama na neno lako Jehovah. In the mighty name of Jesus Christ, oh my Father, my Redeemer, this night, oh Jehovah, tunaharibu kazi yote ya muovu shetani.
Mighty God, my Father, o Jehovah, nilinde na kuniongoza, Jehova, nijaze hekima ndani mwangu, Baba wa mbinguni.
Oh Jehovah Jireh, we declare that, oh my Father, my Redeemer, they have arised against us, oh Jehovah, but we are not going to be afraid, oh Jehovah Jireh.
My Father, give me wisdom, Jesus, because you are the Lord, my Father, oh my God.
Oh my Father, maana wewe umesema uko nasi Jehovah Jireh, that even when we lay our bed in hell, oh Jehovah, that you are going to be there with us, O King of Glory.
Sina Mungu mwingine mbali na wewe Baba yangu. Wewe simama na moto wako Yesu Kristo, simama na utetezi wako Baba, kwa sababu unatosha na unaweza, Rabi.
That, oh my Father, my Redeemer, we should not be afraid of anything, O King of Glory. For you have said that those who trust in your name, O Jehovah, those who put their trust in your name, O King of Glory, that you shall not leave them, nor are you going to forsake them, O Jehovah.
Baba wa mbinguni, kwa sababu ya uwezo wako na upendo wako Jehova Masia, endelea kuwa mtetezi Baba wa mbinguni, kwa sababu ni wewe tunayetegemea na tuna mwingine, Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaharibu kazi yote ya shetani muovu, King of Glory, kwa familia zetu, O Jehovah Jireh, kwa kazi zetu, O my Father, even in our spiritual life, O King of Glory.
Wacha ukaweze kutawala na nguvu zako Baba, wacha ukaweze kutawala na nguvu zako Baba wa mbinguni.
Watu ambao wanajaribu kusimama, O Jehovah Jireh, but they have been kept, O Jehovah Jireh, being dragged back, O King of Glory.
Kazi zote za kuzimu, Jehova, Yesu Kristo wa Nazareti, nazikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
We pray that this night, O Jehovah, may you arise and fight for us, O King of Glory.
My Father, maisha yangu yapo machoni pako Baba, maisha yangu yapo mikononi mwako Yesu Kristo wa Nazareti.
May you arise and give us the power, Jehovah Jireh, that comes from you, O King of Glory. May you give us the power that comes from you, Jehovah, to stand, O Jehovah, firm in your word, O Jehovah, to walk in the Spirit and not by the flesh, O King of Glory.
Hivyo basi, Yehova Masia, Baba wa mbinguni, wacha ukaweze kuwa Mungu kiongozi katika maisha yangu, kwa sababu mimi bila wewe sitoweza, Jehova, na mimi bila wewe siwezi kwenda, Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ, tuongoze kwa njia zako, O Jehovah Jireh, tusaidie kukaa kulingana na mapenzi yako. In the mighty name of Jesus Christ.
Wacha ukaweze kuleta ulinzi wako katika maisha yangu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Thank you, Jehovah, for you are faithful, King of Glory. Thank you, Jehovah, for there is none like you. Receive all the praises and honor, Jehovah, maana unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa Jehova, pokea sifa zote na utukufu of glory.
Bado nahitaji mkono wako ukaweze kuwa juu yangu, Baba, kwa sababu ya upendo wako, Rabi, na mimi sina mwingine mbali na wewe, Jehova.
Asante maana hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hakuna baba aliye kama wewe Jehova Masia, unatosha na unaweza, Baba wa mbinguni.
Asante Jehovah Jireh, there is none like you, Jehovah. Receive all the praises and honor, maana wewe ni mwema.
Endelea kusimama Baba wa mbinguni, endelea kusimama na nguvu zako Jehova, kwa sababu unatosha na unaweza, Rabi, kwa sababu wewe ndio Mungu mlinzi Baba wa mbinguni, na kuna Mungu aliye kama wewe Jehova Jireh.
Asante
Endelea kusimama Baba wa mbinguni, kwa sababu unatosha Yesu Kristo. Zama wakati huu nakupa sifa na utukufu, kwa sababu jina lako ni kuu sana, mfalme wa amani, na kuna Mungu aliye kama wewe, Jehova. Wewe ndiye Mungu wa kuweza na unatosha Baba. Wote wanasubiri wakati huu Jehova, wapiganie na kuwalinda, mfalme wa ajabu, watabani wagonjwa, Jehova, watakaze kwa sababu wewe ni wa ajabu na hakuna Mungu aliye kama wewe, Rabi. Unatosha na unaweza, Jehova Jireh. Wacha ukaweze kuonekana Baba wa mbinguni, kwa sababu unatosha Baba wa mbinguni, na kuna Mungu aliye kama wewe Jehova Zote za kusimu, e Jehova, kazi zote za kusimu na plans zao, my Father, I abort their plans in the mighty name of Jesus. This particular time, my God, may take part, oh Jesus, because for the Lord, na kuna Mungu aliye kama wewe. Unatosha na unaweza, Baba wa mbinguni. Wacha ukaweze kusimama, Baba wa mbinguni, kwa sababu wewe ni Mungu muweza na unatosha, e Jehova. Na hata katika kanisa letu, e Jehova, bado tunahitaji uguzo wako na uongozi wako, e Jehova, kwa sababu peke yetu hatutaweza bila wewe, hatuwezi kwenda bila wewe, e Jehova Masia.
Thank you, King of Glory. Thank you, Jehovah God.
Leta ulinzi wako, Baba wa mbinguni, kwa sababu unatosha na hakuna Mungu aliye kama wewe, e Rabi.
You are my
Jehova, wewe ni Mungu wa ajabu, unaweza na unatosha, e Baba wa mbinguni, unaweza, e Jehova Jireh, Baba wa mbinguni. Jina lako ni la ajabu sana, Baba wa mbinguni, na majina yote, e Baba wa mbinguni. Wacha ukaweze kusimama, e Jehova, kwa sababu ya upendo wako, e Mwenyezi Mungu. Yesu, kwa sababu ya uguzo wako, Baba wa mbinguni. Jehova Masia, unatosha na unaweza, e Rabi, Baba wa mbinguni, katika maisha yangu, mipango yote ninayo ni wewe ambaye unaweza na unatosha. Baba wa mbinguni, wacha ukaweze kuleta ulinzi wako katika maisha yangu, Baba wa mbinguni. Nahitaji uongozi wako zaidi, Baba wa mbinguni, kwa sababu ya upendo wako, o Yahweh, na kuna Mungu aliye kama wewe, e Jehovah. My Father, you are the Lord, O Jesus, and no one like you, Jehovah, because you are the Lord.
Wewe unabadilisha hadi mienendo zetu, Wewe unabadilisha hadi kunena kwetu, kutembea kwetu Baba unabadilisha, kusema kwetu Baba unabadilisha, hata maneno yetu tunaposema Baba inakuwa ya baraka ndani ya watu wako. Hata tunaposema Baba tunakuwa kama tumeokoka Baba. Baba, Roho wako Mtakatifu akatusaidie kuenenda sawia na mapenzi yako, Mfalme wa amani. Ukatutawale Mtakatifu Adonai, ukashuke na kutuongoza Baba, ukaondoe ndani mwetu chochote kisichokukutukuza, ukakiondoe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, karibu ndani ya maisha yetu, ukakichongange kisicho sawa ndani ya maisha yetu katika safari ya wokovu Baba, ukatuchongange na kuondoa kisichokuabudu, Mfalme wa amani.
Zaidi ni kukaa ndani ya neno lako, e Baba. Nachohitaji zaidi ni kutembea ndani ya neno lako, e Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu mfalme wa ajabu Baba, na hakuna Mungu aliye kama wewe, o Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho Mtakatifu shuka ukatuchongange ndani, ukatufinyange, maana wewe ni mfinyanzi, wewe ni mfinyanzi Baba, sisi ni udongo, tufinyange jinsi upendavyo Baba, ili Roho Mtakatifu akakae ndani yetu na kutuongoza katika njia iliyo salama, na kutuongoza katika njia ya wako, na kutuongoza katika njia ijayo ipasavyo sisi wa Mtakatifu, shuka ukatawale, tusiwe Wakristo wa midomo, bali tuwe Wakristo hata wa matendo, tukafanane na wewe Bwana Yesu.
Baba wa mbinguni, kazi zote za Lusifa, Jehova Masia, walionikalia mikutano na kule kusimu, my Father, o Jehova Masia, kwa sababu ya maisha yangu, kwa sababu, my Father, ya my financial breakthrough, kwa sababu ya my salvation, Almighty God. Yesu, nakataa na kung'oa katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tutawale na kutuongoza, pengine hata roho za vitambi zetu za mababu zetu ambaye zikuabudu na roho na kweli zinatuandama.
Baba wa mbinguni, wacha ukaweze kupanda neno lako ndani ya moyo wangu, kwa sababu ndilo tamanio la moyo wangu, e Jehova.
Mtakatifu, leo hii tumezikataa katika jina la Yesu Kristo.
Baba wa mbinguni, wacha ukaweze kuonekana Jehova, ukaweze kunishika mkono, e Jehova Masia.
Pengine waliinua madhabahu isiyokuabudu Mtakatifu, leo hii madhabahu haya tumeshusha katika jina la Yesu Kristo.
Tunasema katika Isaya 43, my God, kwamba Baba hautawacha maji yanimeze na hautawacha moto unichome, e Baba, kwamba utapita na mimi na kunishika mkono.
Tumeinua madhabahu ambaye ni wewe Yesu Kristo, damu ya msalaba iliyomwagika Baba ilituwezesha na kutupa kusimama tena katika jina la Yesu Kristo. Leo hii tunainua madhabahu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Hivyo hivyo, Baba wa mbinguni, e Jehova, usiwache shetani anipepete kama ngano.
Baba, takasa maisha yetu, tuongoze mfalme wa amani, tukae sawia na mapenzi yako Baba.
Lakini Yesu Kristo, ninachohitaji zaidi ni uguzo wako Yesu Kristo wa Nazareti, ni nguvu zako e Baba wa mbinguni, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu, e Jehova.
Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tuongoze, tukakae sawia na mapenzi yako Baba. Hakika Mungu unapoachilia Roho wako anatutawala, tunaishi sawia na mapenzi yako Baba.
Kazi zote za Lusifa, e mighty God, mitego yote ya kusimu na mataksi zote, e Jehova, kupanda dhambi ndani mwangu, oh my God, Yesu Kristo wa Nazareti, nakataa na kupinga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante Mtakatifu, maana unashuka na kutawala. Tutawale mfalme wa amani, tawale Bwana, tutawale Jehova Jireh. Baba, ukatutawale, tukaende ni kwa ajili ya mapenzi yako Baba, tukakae sawia na mapenzi yako Baba, tukakuabudu kwa roho na kweli, Mungu wetu, tukatende ni kama unavyotaka Baba, hata kusema kwetu kusiwe kwa watu wajaokoka.
Baba wa mbinguni, nakuhitaji zaidi, nahitaji kutembea na wewe zaidi, hey my Father, damu ya ukoo watu waliokufa, e Jehova Masia, bila kujua neno lako, hey my Father, my blood lineage, mighty God, let us Who worship your name, my Father, ambao wanaweza inuka kuja kuni out, mighty God.
Tunaposema Baba, tukaseme ni kwa ajili yako Yesu Kristo, maana Yesu wewe kwetu ni upendo, maana Yesu wewe kwetu Ni nguvu. Asante Mtakatifu, maana hakuna kama wewe. Tunatamani kutembea kama wewe Yesu, tunatamani kusema kama wewe Bwana Yesu, tunatamani upendo wako Baba ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo.
I disconnect that link in the mighty name of Jesus. My Father, I declare that I'm yours, my Father.
Baba Mtakatifu, anatutoshea sisi tunakuwa washindi zaidi ya washindi katika jina la Yesu.
Mimi ni wako and I belong to your kingdom. Hivyo basi Yesu, nakuhitaji ukaweze kuwa na mimi Baba, ukaweze kunishika mkono, e Jehova, mitego yote ya Lucifer,
Asante Mtakatifu.
Father, thank you, King of Glory.
Almighty God. Yesu, nategua
Thank you, King of Glory.
Asante Mtakatifu,
katika jina la Yesu
Baba,
tumetembea mbele zako Baba, tunakemea roho za shetani, tunakemea roho na ufalme
Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa mbinguni, unatosha na unaweza.
Tunavunja kila mila na
katika jina la Yesu
E
nira Baba,
Kristo, ambayo shetani
Baba Jehova Masia,
tunakataa kila
ameinua kwa ajili ya
na hata pia kazini
Baba,
watu wako.
pangu nahitaji
tunakataa
Leo hii Baba, tunaitisha roho wako akashuke na kutawala, akapite Baba na kuteketeza kazi ya yule mwovu shetani pamoja na ufalme wake katika jina la Yesu Kristo.
ulinzi wako Baba, ukaweze kunizingira na damu yako ya utakatifu kama ulivyowalinda wana wa Israeli walipopita, oh my Father, katika jangwa, mighty God, uliwalinda dhidi ya wanyama wakali Jehova.
Baba, moto wako anashuka, moto wako anashuka Baba, anateketeza kazi ya yule mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo pamoja na ufalme wake.
Baba wa mbinguni, ukawalinda usiku na moto wako. Hivyo basi hata na mimi Yesu Kristo nahitaji ulinzi wako Baba wa mbinguni, kwa sababu peke yangu sitoweza, bali nahitaji kutembea na wewe my Father.
Tunateketeza moto wa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakemea roho ya inaloleta dhambi ndani mwetu. Shetani pamoja na ufalme wake ambayo wanaleta ndani mwetu, ambayo wanaleta dhambi ndani mwetu, wanaleta kushindwa na kuchoka ndani mwetu, analeta mawazo mabaya na kukatisha tamaa ndani yetu.
Unajua tamanio la moyo wangu Yesu Kristo. Hivyo basi mighty God, oh Jehovah, nifanye iwe vile vile Baba wa mbinguni, kwa sababu ya upendo wako wa ajabu.
Ninapanga ya kwamba tukuabudu kwa roho na kweli. Leo hii tunamkemea tunamkemea katika jina la Yesu Kristo pamoja na ufalme wake.
Na si ni wewe Yesu Kristo wa Nazareti unayebadilisha the blood, oh Jehovah Masia, and the spirit of rejection to favor.
Moto wa Yesu unashuka na kuteketeza kazi yake katika jina la Yesu Kristo.
Hivyo basi leta favor Baba wa mbinguni na grace katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Shetani anaangalia mahali hapa, anaona tu moyo wa Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna Mungu aliye kama wewe, e Jehova.
Bwana Yesu, tunakemea zote zinazoinuka ya kwamba na roho na kweli katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu wa ajabu Baba wa mbinguni. Hakuna Mungu aliye kama wewe, e Jehova. Oh my Father, oh Jesus, oh my Lord.
Tunaleta moto wako Bwana Yesu unashuka na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo.
Baba wa mbinguni, na kupa sifa na utukufu Jehova, kwa sababu ya upendo wako wa ajabu.
Bwana Yesu, tunaachilia maji haya Baba Mtakatifu na moto wako unateketeza shetani pamoja na ufalme wake katika jina la Yesu Kristo.
E Jehova Jireh, unaweza na unatosha Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna Mungu aliye kama wewe, e Jehova.
Anaachilia, tunaachilia moto, tunaachilia moto katika jina la Yesu Kristo.
Chukua nafasi ukaweze kutawala, o Yahweh, kwa sababu ya upendo wako wa ajabu, e Rabi, na hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova Masihi.
Baba, unaachilia moto ili watu wako wakakuabudu kwa roho na kweli, ili watu wako wakaenende sawa na mapenzi yako, ili wakakuabudu kwa roho na kweli katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu kwa sababu ya upendo wako Baba wa mbinguni. Worship you Jesus and I glorify your name.
Baba, moto wako unashuka na kuteketeza kazi ya yule mwovu shetani mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Huduma hii Baba imejengwa juu yako, hakuna chochote kitakachopanda kinyume nami itakayofaulu. Hakika Bwana Yesu unashuka na moto wako ndani ya madhabahu haya, unaharibu nguvu za yule mwovu katika jina la Yesu Kristo, pamoja na ufalme wake wa giza katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunachoma na moto wako, damu yako yenye dhamana inashuka kama moto, inateketeza kazi zote za yule mwovu katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu, wewe unatosha Baba. Baba, tupiganie ukatuwezeshe Mfalme, ukatupiganie ambapo hatuwezi, Mfalme wa amani. Baba, karibu maishani mwetu, ukatutetee na kutuwezesha Bwana, maana bila wewe
Jehova, kwa zile magereza ambazo tuko na Baba hatujui, tuondoe katika jina la Yesu. Kama Paulo na Sila alipoomba mpaka milango za gereza zikafunguka. Leo pia sisi tunaomba Jehova, ukatufungue Baba, ukatufungue Baba, ukatufungue Baba, ukatuweke huru tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tuweke huru Baba, tuweke huru Jehova, wastahili Baba, wastahili Baba.
Leta hofu na uoga ndani mwetu wetu katika
Thank you, King of Glory. For we are no longer slaves to fear, Jehovah God.
jina la Yesu Kristo, ukatuwezeshe Bwana Yesu,
Jehovah. We are no longer slaves to fear because we are your children, Jehovah God.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaliinua jina
jina la Yesu
Asante, King of Glory.
lako, twakuabudu, twasema ni asante kwa kuwa wewe ni Ebeneza Bwana, wewe ni Mungu mfalme wa amani, haubanduki,
Asante Baba, wewe pekee wastahili Baba. Thank you, Lord Almighty. Thank you, Jehovah.
Ya kwamba Baba unashuka na kutakasa, ya kwamba Baba
haulinganishwi Jehova. Tizama mfalme wa ajabu,
Fungua King of
unashuka na kutupigania
unatawala wakati kama huu Jehova,
Fungua mfalme wa ajabu.
pamoja na nguvu zako Baba,
tunapoomba
Uinuliwe e
Wewe pekee
wewe unatupigania Jehova Jireh.
Yahweh, kwa sababu wewe ni wa
mfalme wa ajabu.
Tunaambia kama
ajabu, wewe ni wa upendo
Wewe pekee Bwana
Baba, vita hii ni ajenda ya ufalme wake, tunaishi na shetani katika jina la Yesu.
Baba yangu, kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe, e Jehova Jireh, my God. Yesu, inuliwe na kupewa sifa na utukufu, e Baba wa mbinguni Jehova.
Karibu sana
Baba wa mbinguni, kazi zote za giza, e Jehova Jireh.
kwa kuwa neno lako lina
Wacha
God.
Katika jina la
ukaweze
As a
Yesu.
kuondoa wewe
Baba Mtakatifu,
Lord, that
mwenyewe Baba yangu,
Mungu wa rehema, usiku wa leo
nothing, Father, God, can oppose.
nimekuachia and I surrender
Baba
tunaharibu Baba
myself
Jehova,
mishale zao zote
to you, oh my
kumaliza Baba.
zitegwa
God, kwa
Ondoa aibu,
kinyume nasi Bwana,
sababu wewe ndiye Baba
Jehova, kumalizia.
tukirejesha huko ndani ya njia
yangu, e Jehova,
Ondoa Baba kila
Maombi ni kwa ajili ya
ukaweze
Yesu.
Jehova, King of
Tunahukumu
kunitumikia jinsi
Ondoa Father,
Bwana Yesu kila yeyote
unavyotaka wewe Baba
the spirit
anayeinuka na
yangu, kwa sababu
and
kutulaani masaa haya ni kwa
mimi si kitu machoni
King of Glory.
moto wako
pako, my
Baba,
katika jina la Yesu.
Father.
yako
Baba
Mighty God, may take part
Baba, every
Mtakatifu, Mungu wa rehema,
because you are the Lord, na kuna
sacrifice we do, Lord,
tunakuhitaji Bwana mwenye nguvu,
Mungu aliye kama
tonight we pray, Father,
uwe mtetezi wetu
wewe Jehova Jireh.
may you meet us,
Pokea
usiku wa leo
Lord.
sifa na
Bwana, uwafunike
May you meet us
utukufu Baba wa
watu
Father, King of
mbinguni,
wako kwa damu
Lord.
kwa sababu
yako,
May you meet us,
wewe ni
funika
Jehovah,
Mungu wa
kanisa
King of Glory.
ajabu.
lako kwa damu yako
Father,
Ngome zote za
Bwana.
tushughulikie Jehova.
kuzimu, e
Ondoa kila maroho zote
May you come back and
Jehova,
vizuizi Bwana
testimony,
utembezi wote
Yesu,
Lord.
wa devil
Who are Baba
ondoa kila mitego
worshippers, my
the Lord.
Bwana Yesu, ondoa
Father, nguvu
Who are Baba
kila
zote za
the money.
malaana Mfalme
Who
kimajini, e Baba
za
are Baba
wa
tumbo katika
the
mbinguni, za
jina la
Without
kutembea
Yesu Kristo
wale watu watoto na
usiku wa leo, my
mtakatifu.
familia zetu, Father
Father, ili kuiba souls
Uachilie neema yako Baba,
Jehovah, wapi mkono wako wa kuweza
za watu wako.
achilia nguvu
Yesu, napinga
Jehova,
zako Bwana,
na kung'oa
wacha tukajue ufalme wako
uachie
katika jina la
Baba, wacha
mtetezi wetu Bwana
Yesu Kristo wa Nazareti.
tukaweze kutimiza
Yesu, kwa jina
Wacha
Jehova,
lako
ukaweze
tukaweze kukufuata
takatifu Baba yangu,
kusimama u yao.
Jehova, tukaweze kutenda madili yako mfalme wa ajabu.
masaa kama haya mfalme wa amani, wewe ni Baba katika maisha yetu, wewe ni Mungu katika maisha yetu Baba.
Baba Jehovah, King of Glory, you tell us to meditate on your word day and night, Jehovah God.
Tunazidi kuliita jina lako Bwana, twazidi kuita neema yako usiku wa leo.
May this word never depart from us, Lord. May we be able to may we be able to
Kina Baba Mtakatifu, nguvu za yule mwovu Bwana
Baba, tuwezeshe ukatupe nguvu, ukatupe
Oh, God
zishushwe chini kwa moto
moyo wa
Almighty, thank you,
wako.
kukutumainia
Holy Spirit.
Kila
na uwezo na Roho
Thank you,
laana zote
wako
Jesus.
Baba yangu zishushwe
Mtakatifu
Thank you, Lord.
kwa moto wako Bwana.
Thank you, Lord. May we be able to meditate
Vifungo vyote
ukatupote
on
Bwana Yesu
pote
your word day and night, Jehovah,
vinashuka chini usiku
usiku Baba,
King of Glory.
wa leo, ni kwa jina
ukatubariki
And Father, Lord, just like a tree
la Yesu Kristo.
ya kwamba Baba
that is
Maroho ambazo
tukasimame katika
planted by the waterside,
zimetutawala masaa
ibada
may we be that, Jehovah God.
haya Yesu, kila roho zote za kuzimu,
yako ndani ya moyo wako
Father, Lord Almighty,
kila mipango
Baba, ili
may we not
zote za adui,
tukasimame
lose, Lord,
maroho za
sambia na
in a lot of people, Lord.
magonjwa, maroho za mauti,
katika jina la Yesu
May we produce fruit,
o Yesu,
Kristo. Baba,
Jehovah God.
tunazishusha chini
ukatuwezesha Bwana,
Just like Isaac, Lord Almighty,
masaa kama haya kwa jina la Yesu.
katika tuachilie nguvu
planted in the times
Tunaharibu
zako Baba,
of drought, and he
mipango zao, kila
tuachilie
harvested, Lord.
mapando
May
ushindi wako
yao yote Baba
that be our portion, Lord.
Bwana Yesu, kimbilio
tunaziangamiza Baba
Father, we pray for
letu ni wewe Baba,
yangu, tunazichoma Bwana
7 years of Lord.
utuwezeshe mfalme wa
Yesu,
We pray for years of
amani,
tunaharibu Mtakatifu
abundance in our lives.
utufungulie hata iliyo wazi
katika jina la
We
Bwana,
Yesu.
pray, Jehovah God,
ukatupiganie
E Baba, tunaliita jina lako Mungu
kila spirit ya famine, Lord, in our
Mtakatifu.
wangu,
families, ondoa.
Asante Baba, Baba
tunaliita jina lako Muumba wetu.
Kila spirit ya famine
unatukumbuka na
Yesu,
kwa maisha yetu, ondoa,
kuonekana ndani ya
tusikie Baba,
Father.
huduma yetu.
May we
asubuhi ya leo
Wacha Baba
enjoy
tutetee,
kibali tukae
abundance in the
usiku wa leo tutetee
pamoja nasi
mighty name
Bwana Yesu,
Mtakatifu, watukumbuke
of Jesus. Oh,
unapoondoa kila vizuizi vyote vya adui,
Mungu mahali Baba, wacha
yakatarabosa,
unapovunja kila mishale, unapoharibu kila
kibali chako kikatembee Mtakatifu Baba, katika
yakantaraboshantakaria. Baba, anza
miungu zote Bwana
huduma hii,
kufungua
Yesu, kila
ukasimame
milango Baba,
kitu
imara Baba,
fungua milango zote
kilichoinuliwa mahali hapa
hautatembea
zimefungwa na mwovu
Bwana,
kama
shetani.
kila pando ambalo
Fungua milango zote
hatutateseka katika
limepandwa Jehova,
Jehova, every
huduma yako Baba,
misingi zote za
door, Jehovah God, that
ndani ya wokovu
kuzimu Bwana, mipango zote za yule
we tena to reach Lord.
hatutateseka Baba,
adui,
Baba, fungua
tunasimama
mitego zake zote
Baba, na kila
imara ndani ya wokovu
Bwana,
milango
katika jina la
mawazo yake yote
iliyofunguliwa na mwovu
Yesu
Bwana Yesu,
shetani Baba,
Kristo.
maneno yake yote Mfalme, tunayateka nyara usiku wa leo, tunateka nyara usiku wa leo kila uchunguzi wake Bwana Yesu.
kaufunge Jehova, kaufunge Baba. And Father, there are doors that you opened, Lord, without our knowledge, Lord, and we have access, Jehovah God,
Baba,
Unatutawala na kutuongoza
of the evil one, Lord.
tunakanusha Baba,
May you
Mtakatifu.
tunategua mitego
shut them up, Lord.
Asante Jehova Jireh
Bwana, tunawatia upofu Bwana Yesu,
May you shut them up, Lord. Every portal that you
jina lako liinuliwe
tunawatumia Roho wako
open without our knowledge, Lord, may
Adonai.
wateketeze Bwana kwa
Wacha
you shut them
moto wako
kibali yako iwe pamoja
up, Lord, in the
katika jina la Yesu.
nasi Mtakatifu.
mighty name of Jesus.
Baba,
Wacha
Father, may you lead us, Lord.
tawala kwa kuwa wewe ni Mungu, tawala
May you rid
Bwana Ye
Yetu tunakuhitaji, uonekane Bwana Yesu,
Asante Baba unayetuwezesha. Pokea sifa na utukufu
Mfalme wa
ujidhihirishe kwa kuwa wewe ni
Mungu wetu.
ajabu tena,
Baba Mtakatifu,
Baba. Tetea
mfalme wa ajabu
asante Baba,
watu wako Baba,
nena, nena
maana unatutia uwezo
simama na
Jehova,
na
kanisa lako,
nena na
kibali ndani ya
simama na
wanao mfalme wa
kuabudu
watu wako Bwana,
ajabu.
katika jina la
Usiku wa leo
tukuone mahali hapa Yesu,
Yesu Kristo. Baba, asante maana
nena,
damu yako
hakuna kama wewe.
King of Glory, nena
ikizingira kila mmoja
Asante Mtakatifu kwa
Jehova, tutumie
wetu, damu yako
Roho wako aliye mwaminifu.
Baba, tukaweze
ikitufunika Bwana Yesu,
Asante kwa kutia
kutumika kama chombo
damu yako
Roho
chako,
ikitutetea Bwana,
Mtakatifu ndani yetu ya kwamba Baba
tutakase Baba, kwa tuweze kutumika kama
tukipiganiwa na wewe
tukastahimili
chombo
Yesu, na hata
katika
chako mfalme
sifa
wokovu
wa ajabu.
zitakurejelea wewe.
na katika neno lako
Usiku wa leo Jehova,
Asante Bwana kwa uaminifu
tunasimama tena,
tunaomba Baba
wako, asante kwa kuwa wewe ni
tunaonyesha tu wokovu na uweza
ukatuangazie Baba
Mungu Bwana
kutoka kwako.
our visions and
Hakuna
Yesu, kwa kuwa
our dreams,
aliye kama wewe
hata mwalimu
Father,
Bwana.
wetu amelindwa na wewe.
tumejifunika ndani ya wewe
Unapokuwa upande wetu Baba,
Baba
Yesu Kristo.
hakuna
Mtakatifu, kanisa hili
We shall do,
aliye juu yetu.
limelindwa na
Lord, we
Unapokuwa
wewe Baba
shall have vision,
mshindi wetu Baba,
Mtakatifu, kila
hatutasahau
sisi ni
mmoja
Baba.
washindi, mfalme
Shetani
amelindwa na wewe, na
wa amani.
hataibuka, shetani
sifa zote ni
Asante Bwana Yesu,
hataibuka whatever
zako Baba, heshima
maana hakuna kama wewe.
was meant for us.
zote ni zako Bwana.
Asante Jehova Mungu, maana
Baba
Tunakataa katika jina la Yesu,
unaachilia
Mtakatifu, uweza wako
na everything that
nguvu mpya siku ya leo
wote ni wako Bwana Yesu.
was meant for us, Lord,
ndani yetu, unaongeza nguvu
Tunaliinua jina lako Baba, twasema
any sender, your angels,
katika jina la
ni asante
release
Yesu Kristo.
Muumba wetu,
Prince of Persia, release it
Atuonyesha imani
asante kwa yote ambayo
right now in the mighty
siku ya leo
unatenda Bwana.
name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa kuwa wewe ni Bwana
Oh,
Asante Mtakatifu, maana hakuna kama wewe.
mfalme mwema. Asante kwa kuwa unajibu kwa wakati.
Jina lako likainuliwe ukapewe
Asante kwa kuwa hautuachi
We are
sifa, maana umetukuka Bwana.
kamwe. Asante kwa kuwa mawazo yako Bwana kwetu ni mema.
Acha Baba neema yako ikae pamoja nasi,
Mfalme wa
Yesu, wewe unatosha.
wacha Roho wako
Baba, wewe
wastahili Jehova,
akatutawale Bwana,
unaweza. Mungu wa
wastahili King
akatuongoze katika kila
ajabu unastahili.
of Glory.
hatua Baba, ya
Mungu
Father, we pray for these
kwamba Baba
wa amani unaweza.
daughters,
anatupanda nguvu na
Hakuna
those that are
kustahimili ndani ya
kama wewe Baba, hakuna kama
employed, Jehovah God.
wokovu katika jina
wewe
We pray for
la Yesu Kristo.
Yesu.
favor, Lord, in their
Baba, tunaomba
Zipokee sifa zetu Bwana,
bosses, Lord.
nguvu ili
Anyone that is employed,
zipokee Baba
tunapoendelea na wokovu
Jehovah
maabudu ya moyo
Baba,
God, anyone in
wetu Mfalme.
tusichoke,
Baba
Fishers of Men
tusirudi nyuma.
Mtakatifu, inuliwa
that is employed,
Moto wa Roho Mtakatifu
Yesu,
Jehovah God.
awashe
We
tukuka kwa kuwa
ndani yetu.
pray for good bosses, Lord.
unaweza. Asante kwa
Hakuna kurudi nyuma, Mtakatifu,
We pray for favor, Lord.
kutakaswa kwetu,
bali
We
asante kwa
tunastahimili ndani ya
pray, Jehovah God,
kuzingirwa kwetu, asante
wokovu
that we shall be able,
kwa
katika jina la Yesu
Jehovah God,
kupenda, kwa
Kristo.
to our
kutupenda Bwana Yesu.
Asante Mungu, maana hakuna
duty in
Umetuchagua
kama
the mighty
Mfalme,
wewe.
name of Jesus.
Pokea sifa na
ukatutenga Mfalme wa ajabu
That God Almighty,
tukukuisha Baba,
na mipango za adui
kutakuwa na mawiano
ukawachilie nguvu zako juu
Mtakatifu.
katika jina la Yesu.
ya watu wako,
Twalishukuru jina
Baba,
kila nafsi
lako Yesu, twakuinua
tunakataa spirit ya
ikutegemeaye Bwana,
Mfalme wa ajabu,
kutengamano, tunakataa
ukaipe nguvu,
twasema tu ni
spirit ya
mfalme wa amani,
asanti
depression Baba,
na uweza
Baba.
in our places
tena na
Asanti maana wewe ni
of work.
kuinuka katika jina la
mwaminifu Yesu.
Tunakataa katika jina la
Asante kwa
Yesu Kristo.
Yesu.
uponyaji wa kila
Father
Asante Baba,
mmoja.
Jehovah,
maana hakuna
Asante kwa
those that are employed,
kama wewe.
nguvu mpya Baba.
Asante
Father, we pray
Asante kwa
Baba, maana wewe ni mweza.
Lord Jehovah,
uweza wote wako Bwana Yesu.
Asante Mungu, maana wewe ni
utawa increase
Asante
kimbilio.
Jehovah God,
kwa kibali Mfalme.
Wewe ni Baba unayetuwezesha.
uta increase salary zao Lord.
Asante Baba kwa
Hakika
You will increase them from
ukombozi.
tunapokutegemea wewe Baba,
Asante kwa huruma zako Bwana.
one level to another.
hatutashindwa katika jina la
Asante
Hawatabaki tu na vile
Yesu.
kwa rehema zako Jehova.
niko nayo Jehova, utawainua
Tunapokutegemea wewe Baba, Roho
Asante maana
Baba,
Mtakatifu atakaa ndani yetu.
haupungukiwi. Asante kwa kuwa Baba wewe
utawapanua katika jina la Yesu.
Tunapokutegemea
ni mwema.
Asante
wewe Baba,
Asante maana
Baba, Jehovah Jehova.
unaleta nguvu mpya,
unaongezeka kila wakati.
Asante King of Glory.
unashusha nguvu mpya
Asante kwa kuwa Baba nguvu
Asante kutupa
katika jina la Yesu
zako ni
biashara Baba.
Kristo.
nyingi mno.
Unaongeza imani
Tunaomba mfalme Jehovah
Asante Bwana kwa kuwa
kwa watu wako
God, yote
unatosha Jehova.
katika jina la Yesu Kristo.
tukaonekane katika jina
Asante kwa kutupa uzima.
Hakika Baba, wewe unatenda
la Yesu.
Asante kwa
na imani ya
Tunaomba Mfalme
kibali Bwana.
kwamba unatenda
King of Glory.
Asante Baba yangu.
Baba, tunakutumainia
Asante Baba, maana unaenda kusema
Wewe ni mwaminifu,
kuja kutujibu
Baba, unaenda
Mungu wa rehema.
Baba, na
Wewe
kusema that is
kutusaidia kuja
ni Bwana na ni
healing in this
kimbilio
Mungu yetu.
place.
letu
Sifa zote
That is
katika jina la Yesu
na utukufu ni zako.
newness, Jehovah God.
Kristo.
Father, we tap
Heshima zote
Asante Baba wa mbinguni,
on that
adhama ni zako.
jina lako
we tap on that in
Mungu wetu
likainuliwe Bwana,
this place.
unatosha.
jina lako
That newness
Bwana,
likapewe
in
unaweza,
sifa.
this place, Lord.
unastahili.
Unatukuka
Baba,
We tap it in
ndani yetu Baba,
zipokee sifa.
the mighty name of Jesus.
Baba, abudiwa
unaonekana mfalme wa amani,
Oh,
Jehova,
unatupa
Kwa sababu
tukuka Mungu wa
nguvu iliyo mpya
wewe ni wa
rehema, abudiwa
ndani Baba, na
ajabu Baba
kwa tosha
kusonga
yangu, na kuna
Baba, heshimika
mbele katika jina la Yesu
Mungu aliye kama
kwa kuwa wewe
Kristo.
wewe, ee Yesu Kristo wa
ni Mungu.
Asante Baba
Asante kwa yote ambayo
Kwa nafasi, mighty God.
Powerful God. Oh God Almighty, thank you, Jesus.
My Father, come and reign because you are the Lord.
Father Lord, as Kenyans, Lord, Kenyans bless you, Lord.
Jehova, uheshimika zaidi katika kiti chako cha enzi, my Father, my King, my Lord, hey Jesus, you are the Lord, my Father, oh Jehovah, na kuna Mungu aliye kama wewe, my God.
Father, King of Glory, we pray, we stand in the gap for Kenya. Father, we pray, Jehovah God, that Lord Almighty, there shall be peace. Peace shall prevail in this country. Father Almighty, Kenyans shall go back to you, Jehovah God.
Jesus, I worship you. Jesus, I honor you. Oh my God, Jesus, I respect you, my Father.
Kenyans shall go back to their knees. Kenyans shall go back to their secret place.
Na kuna Baba aliye kama wewe Jehova.
Kenyans shall go back to their closet, Lord, that they shall worship you in truth and in spirit, Lord.
Hivyo basi, Baba wa mbinguni, wewe mwenyewe tawala, e Jehova.
Thank you, Jesus.
Baba wa mbinguni, Jehova my Father, wewe mwenyewe tawala, Baba wa mbinguni, ondoa zote ambazo si za kwako Baba, kwa sababu wewe ndio wa kuleta purification.
Thank you, Holy Spirit. Thank you for tonight, Lord, that every prayer that we pray here, Lord, that it shall seal it in the blood of Jesus. Every testimony, Lord, that is going to be brought in this place, that it shall seal it in the blood of Jesus.
Jehova mwenyewe chukua nafasi, kwa sababu unatosha, unaweza, e Baba, na kuna Mungu kama wewe Baba wa mbinguni.
No, nothing shall be hijacked from this place, Lord. Nothing shall be hijacked from this place.
Jehovah, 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 Baba wa mbinguni, Jehovah, there is nothing before your sight.
Father, Lord, may you cover this place with the blood of Jesus. May you cover this place with the blood of Jesus.
Hivyo basi niko chini ya miguu yako Baba yangu, wache mwenyewe ukaweze kutawala, kwa sababu wewe ni wa ajabu Baba wa mbinguni.
Thank you, the Holy Ground, Lord. Thank you for your presence, Lord. Thank you for your presence, Lord. Thank you, Jehovah God. Ulianza na sisi Baba, umemaliza na sisi Baba.
Asante Yesu kwa sababu unatosha.
Asante Jehova, utabaki kuwa juu, Alfa na Omega, utabaki kuwa Mungu na hakuna kama wewe.
My Father, I exalt your name higher. Hakuna kama wewe Almighty God. Jehova, tawala mahali hapa kwa sababu unatosha.
Utabaki kuwa Yeshua Masia, wewe pekee wastahili sifa, wastahili utukufu.
Mala kila mmoja kwa sababu unaweza. My Father, you are the Lord Jesus, na hakuna kama wewe my God.
Baba, asante maana umetamalaki mahali hapa, ukahimidiwe Baba, ukatukuzwe Mfalme wa ajabu.
Thank you Jesus because of your love. Thank you my God because of your grace.
Thank you, Adonai.
Thank you Jesus because of being with us.
Thank you, Adonai, for you reign in this place.
Jehovah, I respect you mighty God.
You reign, you reign, you reign.
Hakuna aliye kama wewe Jehova.
You are Lord God Almighty. Thank you, El Shaddai.
Asante Yesu kwa sababu unatosha Jehova Masia.
Asante Baba, asante Mfalme wa ajabu, asante King of Glory.
Asante Jehova Nisi. Asante Jesus kwa sababu asante my Father.
Thank you, Jehovah God, for we know our prayers, Lord.
Hallelujah. Today, Jehovah.
Zimekufikia Baba kama manukato mbele zako Jehovah.
I worship you Jesus. I thank you, my Father, kama wewe Baba wa mbinguni.
Father, even before we opened our mouth, you had answered them all, Jehovah God.
Asante Jesus because of your love.
Thank you, King of Glory. For we know, Jehovah God, there are things that you put in our bottle.
Mighty God, because of your kindness and mercy.
You bottled them up for us, Lord.
Worship you, Jehovah, this time.
Thank you, Jesus.
May take part because of the Lord, my Father.
Have your way, Lord. Have your way, King of Glory.
Niko chini ya
Asante Baba. Asante Jehovah. Thank you, King of Glory.
juu yangu.
Njiani mimi ni mengi, nishike mkono wa Yesu, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, nataka Yesu wewe nishike mkono.
Amen. Amen. Praise Jesus Church once again.
Amen.
Amen. Ni Maureen tu ndo ananisikia. Praise Jesus Church.
Amen. Amen.
Amen. So tunakaribisha ushuhuda. Yote mwenye ako na ushuhuda. Anyone.
Amen. Amen.
Joseph hatukusikii poa. Amen. Joseph Kuria.
Hello. I praise God, church.
Amen, amen.
Amen, amen. Nashukuru God. Mazee najicheki hata kuwa in prayers mazee, kushukuru God. As in kuwa as in tumeokoka na God ako ndani yetu man. Mazee ni kitu ya maana sana.
Na ile kitu nilikuwa nataka kuthank God ni ati imagine God amekuwa na sisi the whole of this week. The whole of this week God ametuprotect, God ametulinda. Mazee ni mambo mingi sana yenye shetani alikuwa ametupangia. Mna get eh? Na imagine God ametu keep safe. Unaelewa? Imagine ni mambo mengi God ametutendea, mengi sana. The gift of life, the gift of salvation, the gift of good health. Imagine God ametenda makuu sana, makuu sana. So mi na thank God sana, atakuwa na mimi the whole of this week, the whole of this month. Mi nashukuru tu God sana, sababu ni mercy zake mazee zimetufikisha hapa. Amen. God bless you.
Amen, amen. Najua ni mercies za God. Eh, ni God. Kila kitu ni God manze. Si wenyewe peke yetu hatuna nguvu, hatuwezi. Anybody else mwenye ako na shuhuda? Karibu.
Okay, praise Jesus Church.
Amen, amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mi nashukuru Mungu sana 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 sana. Nasikiaga hii kitu yenye inaitwanga a spirit of rejection. Yaani mimi nimeamini na nimeshuhudia God can anaweza iconvert kutoka then from the spirit of rejection to favor. And this I mean my life huko nyuma, miaka za nyuma huko, yani nilikuanga naweza enda kufanya kazi mahali siwezi maliza hata wiki hata moja iwezi isha kama sijafutwa hiyo kazi, naenda kwa ingine. Hivyo tunafutwa, but yani na try naifanya na nguvu na kuwa hard working, lakini bado hiyo spirit ilikuwa ndani mwangu. Lakini kuna time God akaniambia tu wacha niendelee kumwamini na nifanye maombi. Kuna day nilililia God sana sana sana, and God converted the spirit of rejection to favor in my life, and that favor is the one which is controlling my life from that day until this time. Yani kila day naona tu favor, kila day naona tu favor, kila day naona tu favor. Yani kwa job yangu naona favor. God ni wa ajabu sana na anaweza change anything, anything. Hata sasa hivi wewe hapa kama kuna kitu inakufinyilia chini, iwe ni hiyo ma-addiction, iwe ni vitu gani zinakufinyia chini, imagine ukiambia God, wacha niwaambie siri. Unaona Mungu anatakanga we mwenyewe uongee na yeye, usiambie rafiki yako ataenda kuombea kwa Mungu, ati pastor pray for me because of this. No, God anatakanga we mwenyewe ufungue kinywa chako umlilie in a private place. God anakusikiza zaidi kushinda kama venye mwenzako atakuombea kwake. Kwa hiyo mimi nataka tu kuwatia moyo kwamba if there is something that is pinning you down, unaona hapa yani shetani anajaribu endelea tu kuomba, usiache kuomba, kwa sababu Mungu anafanya na Mungu anatenda. And that is the, yani hiyo kitu imenihappenia kwa life yangu na nimeiona. Kwa hiyo hapa hatuko kubahatisha, kwa Yesu hatuko kubahatisha, ni mahali papoa, mahali penye unaweza kuwa na ugonjwa yenye itakusababisha uende India ama ulipe pesa mingi ndio utibiwe upone. Lakini ukiwa hapa kwa kutaja tu jina la Yesu unapata uponyaji. Kwa kuomba tu na kuamini unapokea uponyaji. Na Mungu mwenye tunamuomba ukweli anafanya, kwa sababu mimi pia amenifanyia na nimeona. So mbarikiwe sana, continue sticking to the word of God and to be, yani mkuwe prayerful sana sana kwa maisha, kwa sababu prayer kila wakati ndio the key to connect a human being na Yesu ama na Mungu. Kwa hiyo wacha tuendelee kuomba na kuamini zaidi kwa jina lake. Mtabarikiwa sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Amen, guys, amen. Mtu mwingine ako na ushuhuda? Anybody else? Tusimfungie nje. Okay. Doreen, welcome.
Amen. Praise Jesus Church.
Amen.
Amen. Mi kwanza nataka kushukuru God alinipatia journey mercies, nilisafiri and I can't take it for granted because huku nje kusafiri hata kwa pikipiki tu from one position to another ni neema ya Mungu. So mi I cannot, siwezi pita hizi nchi zote, nimepita kwa maji, nimepita places scary, but God amekuwa faithful na nikafika salama. So I have the reason to come and give him all the glory and glorify his name. So mi namshukuru Mungu na nimepata nikaingia kazini, kazi iko salama, bado kibali ni kile kile aliyekuwa alinipea kibali mwaka uliopita nikiwa huku, bado ni yeye amenipa kibali tena huu mwaka, na nitazidi kumtegemea, maana msaada wangu tu unatoka kwake, si kwa mtu mwingine. So mi kwangu tu ni kumshukuru Mungu. Mbarikiwe zaidi. Amen.
Amen. Eyawe, Eyawe uinuliwe. Eyawe, Eyawe uinuliwe. Eyawe, Eyawe usifiwe. Eyawe, Eyawe uinuliwe. Eyawe, Eyawe uabudiwe. Eyawe, Eyawe uabudiwe. Amen, amen. Doreen, I'm so happy to hear that umefika poa na God amekuwa mfaithful. Manzee asifiwe tu siku zote. Yeah. Amen. Who else ako na ushuhuda? Somebody else, mtu yoyote asifungiwe nje. Watu huku nje aliye na Bwana akosi ushuhuda.
Amen. Ndio hivyo sasa. Amen. Praise God Church.
Amen.
Yeah, mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu maana amenipea uzima. Mungu amekuwa mwaminifu kwangu. Mi namuona kila siku. Namuona akinitendea, namuona kwa matendo. Amenipea tu uzima ya bure. Saa hii kuna mtu anatafuta milioni ya kubadilisha hiyo kidney. Mi niko tu na kidney yangu hapa fresh. Nikose kumshukuru? Hakika ni mwaminifu na si ati mi ndio nimetenda mazuri kuliko hao, hapana. Ni huruma tu. Ya, mi kila siku nasemanga ni huruma tu ya Mungu kwa sababu sina cha kumpendeza kabisa. Ni huruma tu zake zimenibeba. Niko pamoja na familia zangu, tuko wazima. Pamoja na familia yangu, nyinyi mko wazima. Hata nikiwaona tu hivi, ni hiyo pia ni sababu ya kumwambia God ametenda. Ni sababu ya kumshukuru. Na muweze kubarikiwa.
Amen, amen. Amen. Mtu mwingine yoyote? Masika Sandi, hauna ushuhuda mamangu?
Praise God Church.
Amen.
Natumai mko wazima. Mi ni mzima ndani ya Yesu, nashukuru. Amenilinda, ameniwezesha, amenipa kibali, ninapumua ni kwa uweza wake. Langu tu ni kwa kumshukuru nyinyi nyote, kwa kumshukuru Mungu kwenu nyinyi nyote kwa kunipa marafiki, familia kama nyinyi. Yaani ninafurahi tu moyoni mwangu. Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwatenda mema. Niko mzima, nilikuwa nasafiri na nimesafiri nikafika poa. Mungu pia ni mzima, ni mwema, amenilinda, niko mzima. Sifa zote na utukufu ni zake. Mimi hakuna sifa ninachukua hapo, maana yeye ndo anatuwezesha. Asante kwa nyote ambao mmesimamia maombi na preaching. Mungu awazidi kuwatenda mema, na tunazidi kualika more people wajoin our intercession group. Hatuna group specifically, but unaweza kuwa unatujoin tu, at least ukifika hapa unafungua mic unaomba, pia wewe una grow. Hata si tulianza polepole na tuna grow hivyo hivyo. Hakuna mwenye anajua kitu, anazaliwa kama anajua. Huwaga tuna take day at a time. Yeah, tunaenda polepole mpaka tuna grow. So tutaenda hivyo hivyo, pia wewe unatujoin tu hivyo hivyo, pia wewe utagrow. Usiwe na uoga, spirit ya uoga tushaikemea kwa jina la Yesu, na tumefanyika washindi.
Mbarikiwe tena sana. Jamani, hata naongea nikisinzia, nina usingizi lakini nimefurahi sana. Mungu awabariki na awatende mema. Muwe na usiku mwema. Shalom.
Shalom Mercy. Amen. Amen. Mercy amesema tunakuanga na prayers 3 a.m., 6, welcome by 12, 3 p.m. Tunakuaga hapa like after every sometime hours. Ni link inaekangwa hapo. Masika Sandy, welcome.
Praise Jesus.
Amen, amen.
Mimi nawaambia msipotaje jina ya Sandy hamwezi lala.
Amen.
Si ati sijui, hamwezi lala na amani kabla mniite. Lazima mkufange na mimi, mpatane na mimi.
Aje sasa, hatuwezi lala, aje sasa.
Nataka kusema umenipima, umenijaribu na umeona naliweza hili, na kushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Simaanishi na go through kitu na sijui kwa nini sijui nimeimbia nani, but whatever mtu yote anadili nayo, ujue God amekuweka kwa hiyo situation ndio akuwe glorified. If at all una battle na health issues, if at all una feel kuna ile kitu ina take at all on you. Last time tuliongea hapa kuhusu the thorn on the flesh, thorn on the flesh, na kila mtu ako nayo, probably ni wewe ndio ujui ni gani, but kila mtu ana battle na kitu. So whatever you are battling, jua God amekupatia hiyo assignment, na amekupea hiyo assignment ndio akuwe glorified. So tusichoke kuomba guys. Mi niko fiti na thank God kila kitu nashindanga nikiwaambia kila kitu iko fiti kwangu, kila kitu iko fiti kwangu. I have nothing to complain about. God amenipatia life, amenipatia the spirit of wisdom and understanding. Inajua inakuja ikiingianga, but mi manzie nishaipokea. Amenipea purpose, niko fiti na niko so grateful kukuwa part of this family, na naomba kila kitu i work out for you guys. Whatever is working out for me, may it also work out for you. Nimeona hapo kwa press watu wameandika hapo nini inaitwaje, watu wa pray against the spirit of nini inaitwaje, new marriages. God awa bless manze, awapatie ribs zenyu. Watu mko broken, God awa restore. God ndiye anaweza restore kila kitu. God a restore hizo ndoa zenyu kama ziko restorable. If not, awapatie your right ribs. Unaona, hatutashinda tumelialianga hapa kama Wakristo, hapana. Bible inasema occupy until I come. Kwa hivyo tuna deserve, we deserve to be happy, we deserve everything. Eh? Na bado tukisha deserve kila kitu, bado tukitoka hapa tena ile new earth yenye itatengenezwa uskini, si ndio tutakuwa ndani na hatucheki na si tafadhali. So niko tu hapa ku encourage, niwaambie kila kitu itakuwa sawa, hata kama iko sawa saa hii itakuwa fiti. God our bless.
Amen.
Amen, amen. Manze, amen. Shukran Masi for the prayers. Kama mimi I needed that. So shukran sana. God anatumianga watu ku go through, ku get to people. So tuna bless God juu amekutouch na uka talk about that. Anything we are going through, tutashinda kwa sababu sisi ni zaidi ya washindi. Amen. So kama hakuna mtu amefungiwa nje, anybody else? Mtu yoyote mwenye ako na anything to say? Okay. I hope hakuna mtu tumefungia nje and I hope hakuna mtu mwenye ako na ushuhuda na hajatoa. Okay. So nita pray the last prayers so that tufunge session ya maombi. Let's believe and pray. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, we thank you, we trust you, and we love you, O Lord. Thank you so much for your presence that has been here together with us since we started, our Father. We welcome the Holy Spirit to take over, O Lord, in our prayers. And tumemwona akifanya venye anataka kwa hii maombi, Dadi. Chochote yenye tumwombea Mfalme, wache isikuwe tu kelele mbele zako, bali ikawe manukato mbele yako, Dadi yangu. Kila hitaji ya moyo ya kila mmoja mahali hapa Baba amekupatia.
Tunaomba umtimizie, ni kwa sababu wewe ndio unatimizanga mfalme. Tunakuinua, tunakutukuza. Asante umekuwa pamoja nasi manze, asante tumeanza na wewe, tumemaliza na wewe. Asante umetufariji, wale wenye tulikam tukiwa down, tumekuwa restored tena. Asante kwa faith yenye umetupatia Lord, na asante kwa kuchagua ku have faith in us also that we may be servants in your kingdom, O Lord. We bless you for every soul mahali hapa. We bless you for the ones wenye hawajamik pia, na tunakubless hata juu ya mwalimu wetu, chairman, chairlady na kila member wa hii church God, na kubless juu ya hii familia yenye ulinipatia, familia.